Hey baby.
Hi, my love.
Hi.
Niambie.
You're good?
I'm okay.
What do you want to have for lunch?
Nimalize. Ati?
What do you want to have for lunch?
I wanna have
You want to have what?
You.
I wanna have you.
Hey! He's busy, he's work. Bosi walai, huyu naye atakuharibia kazi.
I'm not busy. I'm
He's after your money. In fact, he wants you and your money.
Nyamaza.
Mm-hmm.
Unaharibu.
Of course, I am the menu.
Pamela, unaharibu.
You can have me as a main course, but now for dessert.
I think you are the whole course.
And what will you have for dinner then?
Kaa hapo. Weka hapo.
You panga me and then
Weka hapo.
Okay.
Wewe.
Sawa. Sawa, let me finish working and then we'll see about your lunch.
No problem. Okay, bye bye.
Mwah.
We miss you.
Repepepe, repepe, repepe. Ya mjui hiyo?
Ni ya wasomi,
Ah.
inakaa mpya.
Wewe umejua hiyo?
Si finally.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Kwani uko na homa?
But si ile ya ku nini ku spread. It's not airborne.
Umejuaje?
Ni homa.
How do you know si yako spread?
It's not airborne.
Ai.
Ni homa, si ndio?
Na nimekusalimia. Eh. We?
Inaitwa homa.
Ya hiyo hoba. Ako na hoba. Umetoa wapi hoba? Hakuna homa around.
Iko.
Wapi?
Ah, hata kwa kijiji saizi kuuliza, hebu piga simu home.
Kijiji.
Eh.
Yako imetoka kwa kijiji. Huyo ametoka kwa kijiji, hajatoka na homa.
Saizi iko, by the way. It's month of airborne diseases.
Oh.
Yeah, but mine currently inaisha.
From the Diseases Meteorological Department, director ameongea, umesema it's a month of airborne diseases.
Yeah.
So homa na gani ingine?
It's too homa, TB, yeah, and warm, cold.
And?
Waziri wa afya. Songea huko.
Hata mimba.
By the way, ni msimu wa baridi.
That one is also airborne. Unajua mimba pia ni airborne saizi.
Yeah.
Mimba.
Yeah.
Yeah.
Mimba ni airborne.
Yeah.
Yeah.
Hata kama sikufika huko watu wangu. Mimba. Watu wafanye tabia mbaya.
Yeah. Yeah.
Mimba.
Tumesema.
Watu
Kuna baridi, bro.
Yeah.
mimba lazima watu wafanye tabia mbaya.
If you don't get it, forget about it.
Hapana, hapo mwezi nidanganya.
Mimba ni airborne because mtu atashikaje mimba? Si kwa hewa
Airborne, hapana.
Eh, sana.
kutakuwa na baridi.
Yeah.
Airborne ni ugonjwa yenye inaletwa na upepo.
Si hata mimba.
Mimba inaletwa na upepo.
Mimba. Mimba.
Mtu amepanda bodaboda, upepo.
Eh, mnaenda.
Hapana, hapana. Mimba kwani mbona?
Ikipepetwa si ni upepo tu, repepepe repepe.
Eh.
Hiyo nimepata.
Ah, wewe sasa network yako naona bado iko Busia.
Hapo nimepata. Kupepetwa hapo naye iko sawa. Hapana.
Speaking of, kuanzia leo Dappaman akiongea unasema yes sir.
Yes.
Sawa? First of all, mpatie salute yake.
I know why. Si nilishamcongratulate, bro.
Si umpatie salute? Ndio hiyo sasa.
Yeah, he's doing a good job.
My man.
Yeah.
Asante.
Congratulations.
Unafanya kazi
Thank you.
We Dappaman ameenda kulia Busia.
kazi, yeah.
Hebu oneni video.
Kwa nyinyi watu wenye mnasemanga Tibose ananitumia, iko tu sawa. Nyinyi mjue mtu alinitoa wapi, hamjuangi. So mkiona na muabudu, iko tu sawa. Angekuwa yeye, ningekuwa street, ningekuwa bado kwa street navaa diapers, na pengine hapo ndio mngekuwa mnataka. But yeye alinichukua, ameniosha, amenitengeneza, mnaanza vikwazo. Mimi mwenyewe sijailalamika.
Ulikuwa unalia nini wewe?
Hapana, watu pia unajua wanasemanga vitu zenyewe. Unajua wanasema vitu wenye mpaka huwezi react hiyo masaa. Huwezi react hiyo masaa. Utaifeel after 3 months huko.
Nataka
Sasa mbona ulie lakini?
Usikuenge hivyo.
Niko la kwanza analia nini? Nataka kuambia watu wanasema na lamba bosi.
Bosi hata kama na kulamba. Lamba.
First of all, mimi usiniabudu. Mimi si Mungu. So hiyo part I disagree with. Ati naabudu. Kulamba nayo, well.
You can lamba. Hiyo hata usiongoje kuambiwa bro. Umesema hiyo hata usiongoje kuambiwa.
You know what most people do, wanachukia ukiprogress to a certain level.
Yeah.
Wanapenda utoke kwa street. But ukitoka kwa street ufike level ingine tena, sasa tena sawa wataki za upite. So Dappaman alikuwa kwa street, wakaona uko sawa, ukakuja wakajua Dappaman atakaa hapa miezi 2 nini avutwe job arudi. So watu walikuwa wanafanya hata content na we TikTok wakisema venye Dappaman atafukuzwa, arudi sijui Busia afanye nini whatever. Then wanaona anaendelea tu. Dappaman is very famous right now. Hakuna place naenda Dappaman auliziwi. Mtu anaangalia gari, ako wapi Dappaman? Asimi na let me just make it out there guys. I don't work with Dappaman.
Sasa wewe si baba wa mtu.
Okay, mimi si baba, ya, mimi si bibi. Na kuanga kila mtu watu boda boda, pip pip, Obinna, wapi Dappaman? Like
Mumuulize tu. Nyinyi mumuulize tu.
Sasa kuna wale wamekasirika juu umefika hiyo. Sasa hizo vitu zisikupatia wasiwasi. And then also me, I love Obinna TV Studios.
Yeah.
This is what pays my bills. So of course, me anywhere I go, I'll talk about Obinna TV Studios. I'll talk about the things we're doing at Obinna TV Studios. You, if what you like that is making you pay your bills, it is Riba. When you go, talk about Riba. Wewe pia kama ni hiyo ni, talk about it. Don't feel ashamed to talk about your hustle. Kila mtu aongee juu ya hustle yake.
Hata mimi kuna siku walisema wewe mimi ni mbochi wako.
Oh, that can be interesting. Are you currently looking for a job?
Can I? Can I?
Wewe.
Na kila mtu apost tu mdosi wake.
Kila mtu apost mdosi wake. We kama mdosi wako apostiki,
So unatugomba, unatushautia.
Naambia wale, sijamwagombazia, nimewaambia tu.
sisi hapa hii ni ya wale.
Okay.
Kila mtu apost mdosi wake. Kama unanga good relationship na mdosi wako, mtafutane,
Mdosi.
Pambana.
Yeah.
pambana. Sisi huku kwetu tuko sawa.
Yeah.
Wewe hujaisikia mimi nimekuambia wewe sijui nalipwa 15,000. By the way, hao watu kitu ilikuwa inafanya niwaambie hivyo. Siku post ama siku launch shamba eti sijui no. Niwaonyesha hii 15,000 ukitumia akili unaweza fanya nini?
Yeah.
Hata by the way, hata nani pia walisemanga venye alibeba umbrella.
Mune.
Munez wakasema 15,000. Okay, you guys, you think tunalipa kila mtu 15,000?
Surely.
Kuna mwenye analipa 1,000 kwa mwezi. Kuna wa 2,000, kuna wa 300 kwa mwezi.
300.
Kuna 7,000.
Now we still grow.
Yeah.
Yeah.
Si 10,000, 15,000, chezeni hata 5,000, chezeni 2,000, chezeni 300. Venye tu Pamela amesema, kila kitu 15,000, 15,000.
Yeah.
And you know most people, they thrive in ignorance. Hawajui. You know some people just assume the way we make money ni tukikaa hapa chini tukiongea hapa.
Yeah.
Hiyo ndio pesa tuna make tu sasa. Hawajui kesho kesho Pamela akitoka hapa ameenda kusafishia mtu. Dappaman akitoka hapa ameenda ku MC sijui wapi, amefanya influencing, wanakuonanga na Nuria.
Yeah.
Wanafikiria unaenda live za Nuria saa 8 usiku ya nini? Wanafikiria vitabu unauza for fun. Si sasa ni ambassador wa kinyozi. By the way.
Anafanyiwa massage. Huyu anataka tu kufanyiwa massage walai.
Sasa hao we usiende huko na kupanga, tunaleta hao watu wote huko. Hey. Hiyo iko mali utataka.
Huku wapi? Huku wapi? Oh.
Hata mimi naweza bosi si wewe peke yako.
Toa mkono, toa
Bosi si wewe peke yako.
Na wewe uendelea na cleaning.
mkono.
Nataka kunyoa, nataka kunyoa.
Kunyoa wapi?
Wewe.
Unataka kunyoa wapi? Imeseha si ndio?
Ati ime nini?
Imeseha.
Nataka kunyoa ndugu yangu.
Wapi?
Hey, wacha kushika shati hivyo.
Yaani mimi nikienda kunyoa na mnaniuliza naenda kunyoa wapi?
Focus.
Am I not a client?
Karura Forest. Actually, anaweza nyolewa kichwa.
Yeah. Wanaweza kupea fade ingine mzuri.
Yeah.
Hebu fanya hivi.
Yeah.
Tai anafanya anafanya.
No man, I'm clean. No, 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 I'm clean. Check. I'm clean bro.
Hebu hii ni nini?
I'm clean. Jemo inafanya kazi pia.
Aenda unyoe. Nyoa.
Oh my God.
Si ndio hii manyoa ndio.
Na, bosi, unataka niwaonyeshe mkipata manyoya ananilipa? No, how much are you going to pay
Usifunue.
Mimi
me?
Nimeona hapa.
musiniingize kwa mambo yenu.
Yeye ananilipa akipata manyoya yoyote hata kidogo.
Mi sijui, mi naingia kwaje.
Are you paying me nikitoa?
Kuja huku nikuangalilie huku. Kuone tu kila mahali.
Hey, Dappaman, congratulations.
I just want to promote you.
Karibu.
You're signing deals left, right and center.
Na ndio tumeanza. Pole pole tu. Pole pole tu, one step at a time. Pamela pia wewe nimeona pia pole pole tu, sasa wewe ndio sasa umebaki. Unajua wanasemanga when you start getting blessed, you go back home and pick the blessing.
Yeah.
Like me, among the first monies that I got, I went to Shago and I built for my parents, nice house, nini. I think I was the first person kuvuta stima kwa village yetu, your area and stuff like that. So I took that blessing. Then sa nikaendelea. So later nikatoka kwa simba yangu nikapiga boma yangu. Then now nikiendelea kufanya whatever, mimi niko na boma yangu na parents wangu wako vizuri na hivyo hivyo. So the same thing also to you guys. So Dappaman, good stuff.
Thank you.
Dappaman just launched a shamba, something I have never seen happen before.
So Busia tu ndio watu launch shamba.
Bwana ameitwa mama wa kanisa, nini, watu wamejaa mpaka tent, lakini hizo tent za mama
Hadi tent. Ama kulikuwa na catering bosi.
Tent haikukuwa.
Niko catering, kulikuwa na tent walai.
Tent, unaona tent haikukuwa hapo. Sikia, listen me very carefully.
Uh-huh.
Listen.
Mhm.
Tent haikukuwa hapo.
Uh-huh.
Sasa mimi nilifika hapo hivyo, nikasema wacha niende kwanza matanga kwa kijiji.
Matanga. Uh-huh.
Niliingia kwa ile kijiji, kila mtu akapay attention.
Kushinda mkufi.
Oh, ile tent zilikuwa kwa matanga.
Hapo ni matanga. Uliona mpaka mtu aliamushwa nikae.
Oh.
Wewe ukuona?
MCA.
Ah! Mwesh! Mwesh!
Huyu ni MCA.
Sasa hiyo ni area ingine yenye wananisikianga tu.
Uh-huh.
Oh.
Sasa kuna matanga yenye ilikuwa area yetu yenye mpaka Sikiriko alikuwa amepangwa naingia. Time ikanisidi tu. Time ilinilemea.
Ukawacha kitu.
Kwa kitu nayo siwezi. Hapo kwa kitu. Na, unajua karibu nikudungie mawasiliano, mdosi nimekwama.
Ai, usijaribu wewe, ukikwama huko kwama tu.
Nikasema hii mali nitakwama hapa, mdosi kwanza alinikataza hapo. Juu ni area mahali nilikuwa nataka MCA.
Exactly. Si unaona?
Sasa nikasema nikiingia hapa lazima niteme chini mate.
Walipanga line.
Si of course.
Sasa nikaenda matanga ya mbali. Kuingia hivi.
Na hiyo matanga ulijua mwenyewe
Namjua mwenyewe namjua.
Ni mloya, ni mloya, hawezi kosa.
ama ulienda tu? Lakini mbona utoke ya karibu uende ya mbali?
Si anatoka MCA.
Sasa nikatoka hapo tena nikaenda kwingine pia, mtu wangu pia alikuwa amefiwa. Nikaenda pia kukaa naye kwa msiba. Nisema kwa shida na raha simama na mwenzako.
Okay.
Pia nikaenda huko acha nikuonyeshe.
Simama.
Ebu put the video of hizo tent za Dappaman. Yeah. So me, I saw this video nikafikiria, nikasema Dappaman kama ni kulaunch nyumba. Kumbe uli launch new shamba na ukaenda kwa matanga wenyewe pia.
Matanga nilikuwa nimealikwa sasa kama sikukula for the first time, sikukula kwa
So ulikuwa umeenda kukula.
Au kupata ama ukula.
matanga.
Na alikuwa shakula akilaunch nyumba.
Sikulangi.
Uko na makuku za wanachwero sahani.
Hapana,
Dapa.
Dapa mlikuwa mnachwero zile sahani wapi?
unaona matanga nilienda before. Sasa shughuli yangu ilikuwa ya mwisho nikiwa na good time. Sasa hizi zingine zilikuwa tu za kufikanga nikienda, za kufika tu dakika 5 hivi, hata dakika 5 iishi.
Okay.
Unajua watu wakubwa wanatembeanga hivyo. Time is money.
But what you've done, bro, that one is amazing. Sasa umebaia mam shamba.
1 acre.
Ni 1 acre, iko sawa. So unataka kumjengea hapo ama what's the plan?
So hiyo shamba ni kubwa, tuko vijana wawili, but ule kwao wako na shamba, sijui kama atataka kuishi na sisi kama familia.
Kwao ni nani nani huyo?
Si mamangu aliolekanga kwingine, sama alioleka alizaa wawili, kasichana na kijana, but kwao wako tu sawa.
Ehe.
Sasa mimi shamba nilisema hali ya mamangu yenye anakaa huko nayo sipendi.
Nimnunulie huku, tutakaa na yeye kwa hiyo shamba.
Okay.
Sasa nataka nimjengee, Mungu akileta, Mungu akifungua njia, nimjengee juu, alafu mimi nitajenga huku kando.
Okay.
Yeah.
Alafu kijana kama atataka kuishi na sisi huku kando, shamba ni kubwa.
Hata mimi naweza kuja kukaa na mama.
Kukana na wewe?
Dappaman ushiki. Dappaman, his network is very bad.
Jameni.
No wonder simu bado ina load.
Hapana. Pamela,
Dappa, hebu leta kichwa kidogo, leta kichwa. Uko na fever?
Are you sick?
Uko na fever. Hauko sawa. Juu network kidogo.
Oh. Ah.
Yani ushaona kuku unakuwa unapanga ukule kuku hiyo usiku, ukasema nataka nitupetupe mahindi kuje, lakini umekaa bado unapiga hesabu, kuku imekuja kwa mlango, ko, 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 ikaingia ndani ya nyumba vizuri.
Pamela.
Wewe kazi ni kusukuma tu mlango. Dappaman anasema fua fua, anafukuza kuku nje ndiye aende kuitupia mahindi irudi.
Pamela, mimi sitaki. Wacha nijipange kwanza. At least ninueko posa kayene ndio sa ai, umekuja mapema.
Si ni umedampiwa juzi na mama mboga?
Amenidamp.
Si ulikuwa una post juzi ama si ulikuwa una post umewachwa? Anyway,
Hata sasa hivi mwenye anaona.
Pamela, shida.
hebu na Pamela wewe na umeonaje simu ya mwenzako?
Dapa. Nimeona si ameweka hapa.
Anyway, the weekend has been interesting. Dappaman ameenda kapeana shamba nini. We weekend yako imekuwaje?
Arsenal iligongwa. Niko sawa.
Oh, usupport Arsenal.
Mi si support Arsenal.
Oh.
Chelsea pia ilitandikwa jana.
Ndio tulikuwa tumeenda.
So ni Eldoret.
Mambo ni mingi. Si ulisema stay away. Ndio maana siku hizi sifungui.
Dappaman. Ichija.
Uko chichi otimo.
Na si nilikuona nawe mtu. Si nilikuona nawe mtu.
Unanichanganya sana. Mtu mgani?
Ama ni AI?
Mtu mgani?
Wanda umeanza
Si huyo.
Huyu ndiye alipost picha ya nini?
kufunguka.
Si ninyi mlipost?
Picha yenu. Nani?
Mimi niliona imepostiwa.
Mwanzo ulitoka na yeye wapi kwanza?
Mimi sijui, I think ni Dappaman alitumia hiyo picha. Nani alitumia hiyo picha?
Mimi nilikutana naye kwa mtandao.
Ni yeye, nashuku ni yeye.
Niliona kwa mtandao imepostiwa.
Ni wewe Dappaman.
Nika screenshot.
Mimi nilipiga picha na Miss P hapa.
Ehe.
Kama nimeshika, nimekumba toto, si toto.
Inakaa tu hii nini? Unaona hii background. Inakalia tu hiyo background.
Ndio ilikuwa hapa hii background hii.
Hapa.
So Shelton, hebu weka hizi mapicha. So picha yangu na Miss P ilikuwa ya kwanza. Then kidogo kidogo walalo fulani picha ikakuwa vizuri, nadhani ni AI, nikakumba toto si toto.
Mwingine akajitokeza.
Kidogo manzi ya Dappaman.
Ama ni kweli?
Huyu kweli aje? Mimi hata sijai meet. Sasa inakuwa kweli aje?
Ndio rada.
Ni AI.
Mbona mnatengenezea mdosi AI?
Mimi sio expertise wa AI.
Munijaribu tu. Si umeona mimi nimewakanya?
Tutalia kwa choo.
Munijaribu tu, si kwa choo, mnalilia tu hapa tu.
Ni AI, sio real, ni AI.
Nyinyi munini tu. Endeleeni kabisa.
Sasa unakasirika.
Continue. Eh?
Unakasirika.
Mimi sijakasirika, mimi nimefurahi.
Ni AI. Umefurahi?
Mimi nimefurahi, the more the merrier. The more the merrier.
Yeah.
Speaking of the weekend, weekend Mbavu akaenda akachoma. Sasa Mbavu,
Wewe.
hebu weka video ya Mbavu hapo. Sasa tumbili.
Babu anatibu njwanga. Hiyo ni practice make perfect.
Ah, hiyo ni kuitibu ama ni kuiumiza even some more?
Hiyo. Hapana. Hapana.
Kuitibu.
Unaona sasa hapo ako kwa exercise.
He's doing some massage.
Ni hiyo ni massage. Nuru massage.
Ai!
Dappaman.
Hiyo ni Nuru Massage.
Dappa. We pia umejua Nuru Massage?
Si wanafanyanga huko.
Sijui, mi siko hapo.
Mbona Kevo anacheka? Korira hajashikanisha, Kevo ameshikanisha. Onesmus hata jimu unasema nini?
Sasa Nick naye hata
Nick ako tu zile.
Nick hujui Nuru Massage.
The video naye amejua. He, Dappaman, unajua Nuru Massage?
Ningesoma hiyo kitu singesahau.
Tembea na mimi. Sio ati usome, fanyiwa.
Haiko
Ati ungesoma wapi?
Fanyiwa.
shule.
Inafundisha shule.
Ndio namuuliza.
No, Nuru Massage kuisoma unahitaji tu bundles.
Uone tu. Nuru.
Ai.
Hujaifanyiwa? Nitakupea ofa.
Anyway, wacheni kuharibu mbavu. Wacheni kuharibu mbavu. Juu mimi nimeona hii design mnaenda nayo, nyinyi ndio mnamchocha. Mnaona venye mnasema hapa anatibu njwanga, ni massage, ni nini, alafu mbavu anaenda tu. I'm like, what happened to kujengea mama?
Hati pesa nikipata nitamjengea mkoro.
Babu alisema vizuri akipata pesa anajengea mamake.
Ata mkoro,
Sasa tena bro tena jamani.
Anamjengea watoto.
Umesahau goli, si ndio? Haya.
Hajasahau goal bado iko, lakini
Hiyo direction.
Lazy body no one lazy body. Mpaka anashika mguu hivi.
Mbavu.
I'm just like.
Wewe.
Wanasemanga opportunity comes, use it well.
Wewe uliona hiyo kitu kwanza?
Hey, si alifulania hivi.
Una bana.
Unajua nimerealize kitu moja.
Hey.
Nani alikuwa anachocha mbavu kwa hiyo video?
Tumbili wa Jackie.
Tumbili ni ex wa nani? Na Jackie anachochanga nani?
Pamela.
Wewe bro, nitakuvunja njwanga.
So
Sasa mimi naingilia aje hapo mdosi?
anyway,
Naingilia aje hapo?
Si tumesema tu actually wewe ni innocent.
No, mbona tu mimi kwa hizo vitu zote mi lazima mniweke hapo?
Wewe ni innocent. No, wewe ni innocent. Mzee tumechapa risasi ni Jackie na Tumbili.
Ehe.
Wewe ni mbavu.
Aya, Jackie mbona mmeingilia?
In this case wewe ni mbavu. Juu Jackie anakwambia fanya fanya Pamela fanya.
We ni mbavu.
So hapo pia Tumbili alikuwa kwanza na microphone anasema tiki taka tiki taka.
Hyper.
Ribi dibi dibi dibi.
Hadi akae chini, ule mwenye alikaa chini hadi akalala.
Weka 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 shika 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 na nini anasikia ameambiwa shika sasa kwa zile za.
Hey, mbavu.
Tukiuliza tu, lakini tukifanya tu uchunguzi vizuri. Jamaa kufanya hivyo kwa stage hapo.
Nani?
Nani?
Mbavu.
Kufanya nini?
Breki kukatika.
Can you go continue? Utashikwa bro, unajua sasa hivi mambo yako utashikwa.
Let's continue. Amejangori.
Alafu jana amepasi nini? Njwanga. Amepiga pasi.
Ha?
Yes, tena ameweka pasi moto kwa Njwanga. Massage sasa ndio hiyo Nuru.
Hiyo ni nduru massage. Amepiga njwanga pasi.
Hey, hujaona?
Mbavu.
Mbavu
Jana
Iko kwa social media yake.
Mbavu kwa mazoezi hatari sana. Njwanga lazima ipone.
Si nilimwona juu ya mawe.
mimi nilatu mawe.
Sasa kuna ya jana pasi.
Hebu niangalie.
Angalia hapo. Ile hata wawezi sema ni AI, ile ni ukweli.
Mbavu the Destroyer.
Sasa ni nduru massage.
Gani?
Sio hiyo.
Mpaka amebuy carpet. Umerealize Mbavu sasa ameishi kwa nyumba iko na carpet.
Ndio hii.
Hadi amebai pasi.
Hii ni nare mti yangu. Unauliza gani nimeanza?
Hiyo kitu si moto.
Njwanga napiga pasi. Mimi ni Njwanga nakausha. Nimeona kijana huyu kijana mdogo sijui ajita sijui majembe sijui nani. Ameamua kuvunja wachezaji wote Njwanga, si ndio? Anataka pia kuvunja madonga Njwanga, si ndio? Tumefanya nimewekewa Njwanga ya. Umefanya nimewekewa Njwanga ya punda. Sasa unataka kuendea madonga. Sikiza kale, sikiza kijana.
Huyu mzee hata insist amekewa njwanga punda, then kuna tu msichana anatoka nje atuambie, "Ai!" Anasema uongo! Niliona hiyo si punda ama ni punda mtoto.
Mimi unajua nilimwambia aje, hata kama amekawa ya panya, bora zote zitafanya.
Na si ni ukweli?
By the way, hiyo kitu inafanya kama macho ya kondoo akikuweka kwa uso inaona.
Si ndio? Utaona.
Inaona wapi? Umewekea ikaona.
Inaonanga.
Ai.
Unaona mtu mwenye amewekewa macho ya kondoo, ukikuwa hapa, yeye anaona hapa.
Hata meno za ng'ombe tunajuanga, mtu akikewa meno zinafanya.
Hawawezi kuwekea meno Pamela.
Bosi, kuna meno zingine wanakenga watu zile si zangu.
Hapana.
Hiyo haitwi ati meno za ng'ombe.
Rudi science sasa.
Zinaitwa aje?
Surely veneers vitu kama hizo, lakini sio hiyo yako. Alafu hata macho ya nini haioni.
Inaona. Mimi mwalimu wangu wa history.
Pulpit. Pulpit.
Mwalimu wangu wa history alikuwa na macho ya kondoo.
Hazikuwa history. Oh.
History.
Hizo acha nikwambie, unaona macho ukitaka kujua, unajua walisomea science.
Nasema mwalimu mwenye alikuwa ananifunza history.
Na hukusoma science.
History ni iko high school.
Hapa manaendelea, huyu network yake imekuwa ile nini.
Bosi, si ninakwambia kuna nini, kuna science kama nataka kujua hizo macho walifunza.
Science ni primary, science ni primary, history ni secondary.
Oh.
Sasa majina ndio inachangingi tu.
So ulisoma history secondary?
Wiki ya kwanza hiyo.
Mtu alisoma one week.
Hiyo wiki ya si kondoo.
So mwalimu wako alikuwa na macho ya? Ulijuaje ni macho ya kondoo?
Si akawa anafanya hivi unaona.
Sasa umejua ni ya kondoo.
Alafu ifananangi.
Ulijua ni ya kondoo?
Ni white pure. Alafu akitoa hivi inatoka hiyo kama hii ni ya kamera hii. Macho ya kondoo
Ni dema machali.
ni mzee.
Na ukushua inaona.
Anakuona kwanza akikupiga anakunja yenye muzu. Hii ndio anakunja. Sasa hii ndio inabaki, alafu anatoa
Anabaki na ya kondoo. So anakupiga mpigo ya mnyama.
kichapo cha umbwa msikitini.
Okay.
Ushaipata umbwa msikitini? Ama upate tu umbwa jikoni na ulikuwa macho huko samaki. Umbwa inapitia sida saidi.
Mambo ni mingi. Mungu anatupigania pia. Somehow tena Naipei ameokota vita na Mosiria. Online, hebu check hii video.
So Mosiria, see you in court. Ukitaka kugeuza kesi, I'm ready for you. I'm really ready for you. And I'm ready for you with evidence, Mosiria. Mi sikuogopi. So kindly can you get more serious ukiona ali wako pale. Swale, ambia mtu wako kwa more serious. Mi siogopi. Mlijaribu kunigeuzia mkasema oh malaya malaya. Oh malaya alijuza 3 years ago. I was doing OnlyFans 2023. 2023 nikakuja nikakueleza na ukaniruka Mosiria. Uliniruka ukasema huwezi support adult content. Ulikuwa unataka tufanyaje? Ulikuwa unataka tufanyaje? Tungeuza pale chai pale CBD, tungeuza uji pale CBD, ungejitokeza? Ungejitokeza Mosiria, ungesema unataka kusupport huyu msichana. Waeleze Wakenya, waambie Wakenya umenisupport na nini Mosiria, umenisaidia na nini Mosiria, waambie. Apart from your paying cab, Uber, thou, na you know the prices. Nilikuwa nafika hivyo na niambia show me, niambie. Apart from that, what else did you do for Marion Naipei?
What were you showing?
What were you showing? Tell me Mosiria.
Alikwambia anakuambia show me nini?
Ulikuwa unanionyesha nini Mosiria? What did you help me with? Tuambie Wakenya ukweli.
Nothing.
Leo tuongee ukweli Mosiria.
Kama si nabii.
Kama si nabii, na let me tell you Mosiria, ulinipeleka kwa nabii Prophet Kanyari siku ya kwanza. Ukaingia kanisani ukasema nimekataa kushuka.
Akakufungia kwa gari.
Ukanifungia kwa gari Mosiria.
Mpashe.
Ha, today I'm with you.
Yeah, so that is happening. Mnaonaje hiyo story?
Si tulisema hii kitu. Sasa Marion amesema juu alinyima Mosiria
We.
paka. Mosiria.
Pamela. Paka ni pusi.
Sasa alikuwa anataka kusema hivyo. Bosi angeniambia language barrier.
Dapa language. Ukiongea vibaya hapa sasa hivi tunakunyang'anya juice. Jioni nimejua itakuuma. Language. Kama Pamela mwenyewe anajirestrict, wewe unasema tu vitu hapa.
Alimnyima sehemu mbaya, si ndio?
Telezi.
Mbaya aje?
Mbona inaitwa sehemu telezi?
We, let's continue with the conversation. Tumesema language.
Sawa.
Hey.
So sijui shida inaweza kuwa nini, but in Exodus 14 verse 14, stay still for I Lord will fight for you.
Mambo ni mingi. Yes.
Yeah. So 14 verse 14.
Exodus.
Mimi Mungu ananipigania tu.
Yeah. And I love that.
Mimi kitu naweza sema,
Yesu tiyo talenga lenga.
mimi sasa nikisema nikiingilia tena hapo katikati,
Ai, Very wrong.
Sasa katikati ya nani?
Ehe, we endelea hapo katikati, ehe.
Okay. Nikiingilia katikati, nataka kuambia Mosiria hivi. Kile chenye unafanya gizani siku moja kitajitokeza. Marion anajua chenye ulikuwa unataka pengine, sasa yeye ako tu right. Wacha sasa ukweli itokeze. Na ulifanyalo gizani, hata akuwe na hata bosi wewe. Chenye unafanya gizani hata mkiwa wawili,
No, mi yenye nafanya gizani ishatoka public. Si nani alisema?
inatokanga.
Hebu cheze video ya Cindy.
Wacha niwaambie kwa hii TikTok, kama una bwana unakuanga na spirit husband. Wanakujanga usiku. TikTok inakutumia spirit husband. Yeah. So mi niko na spirit husband yangu. Ananikujianga by the way. So mnacheka nini? Walai mi niko na spirit husband. Nikiwa single inanikujianga. Na inakuja na saa zingine inakaa Obinna, saa zingine inakaa nini? Inakaa nani? Saa zingine inakuja kama Obinna, unaona Obinna anakuguzaguza kwa ndoto hivi. Inakujanga kama uka pia. Spirit husband ishanikujanga kama uka. Nani tena hapa TikTok?
Si ndio hiyo? Si mnaona mimi naendanga kwa ndoto za Cindy gizani.
Ni spiritual husband.
Sasa mimi zangu za gizani zishatokea Dappaman. Sasa msirudishe nyuma. Me I used to go to Cindy kichini chini kwa giza
We usiku.
By the way, unajua hiyo kitu ni ukweli.
usiku kwa ndoto.
Unaweza ota mtu,
Ai, hakuna.
Eh. Bosi, unajua unaweza ota mtu but anakujia like nikisema natamani kukaa na huyu nani usiku ama natamani kulala na Dappaman leo the whole night.
ujai ota mtu? Hapana.
No.
Dappaman ni example.
Ngoja, it's an example.
Ni example. Continue, continue.
I need to sleep with Dappaman beside me tonight. And I don't know how to approach, and we are not even talking.
Najua umeshaona shamba.
Unajua kuna shetani anaweza kuja na
Sasa Dappaman anaitwa Dapi. Dapi Dapi. Dapi baby.
Umeshaona shamba yangu, si ndio?
So hizo vitu happen, mtu anakuja tu na ile nini ya Dappaman, hiyo sura yake kwa ndoto, una tu you guys are doing your things kwa ndoto. The same way, mimi hapana, sijaitamani mtu.
So wewe imai kufanyikia? Imai kufanyikia? Then how do you know that inafanyikanga hivyo?
I know, si tulifunzwa hizo vitu adolescence shule hukusoma.
Wapi? Hapana. Adolescents.
Mafunzo juu ya ndoto.
Adolescents wasemangi hizo.
Lakini bosi, ila si my grandmothers walikuwa wanasemanga.
Grandmother yako. Wacha kutuchocha hapa. Wewe kama umeota vitu, sema umeota vitu.
Adolescents, sikia, adolescents inafunzanga vitu nilikuambia
So
Eh?
zile.
I don't.
Adolescents ni vitu
ni sense.
adolescents nilikuambia Pamela, adolescents iko kila 6.
Sense. Bosi, si ni adolescence. No, unasema vibaya. Adolescence. Ndo s.
Hapana. Hapana. Ni adolescents iko kila 6.
Dapa, Dapa. Sikia vitu unafundishwa na mwalimu hapa.
Adolescence.
Okay, inafunza nini?
Si premature and mature.
Sasa wakasema ndoto iko hapo. Hiyo ni premature.
Sijasema hivyo but inakuanga ukweli. Ama okay, let's assume kuna venye Cindy anakutamaningi.
Inafunza, unaona kama doti doti ona. Doti doti zikikuja hapa, hizo uko kwa adolescent, hiyo yenye umesema hiyo.
Hiyo ni pimples. Si lazima. Bosi, si lazima.
Public hair zikitoka.
I'm growing, not in adolescence.
Sasa hiyo ndio adolescent nini hiyo? Huku chini pia ikimea.
Dappaman, maliza haraka haraka.
So mbona unataka kushika?
Maliza. Umemaliza Dappaman?
Okay. Ni ukweli unaweza ota mtu. Mimi ni saa yota. Tena juzi juzi hapa.
Ehe. Uliota Pamela?
Hapana. Hiyo ndoto naweza ipiga vibaya sana.
Ni kama.
Hiyo ndoto. Niliota mtu mkubwa kwa nini? Kwa cabinet.
Dem mama chali.
Dem.
Omanga.
Huyu wahaga huyu.
Nimekupata. Si unaona?
Niliota tena nikasikia vizuri.
Hata mimi nimeota Omanga bwana.
Mi niliota mpaka nikasikia vizuri.
Hii.
Kwa muka hivi. Kaona vitu ya white huku bwana.
Inaitwa wet dreams. Sasa hiyo ndio wewe ulikuwa unasema.
Ndio hiyo.
So huyu ndiye kwa adolescence.
Hapana.
Ndio hiyo.
Yeah.
In fact yako ya adolescent.
Niliota Omanga. Kuamka white.
Ah.
Juzi juzi tu. Nafaa nimtafute kwanza.
Hata karibu nikuulize, umewahi mtafuta?
Na huyu mwingine, huyu mwenye aliingizwa na Jalasi huyu. Ndoto yangu
Karen Nyamu.
Nyamu.
saizi kwa watu wawili.
Umeota pia Karen Nyamu?
Nyamu naye naishi tu kuota, sijui kwa nini.
So na
Sio eti namuta ndoto.
Nimejua kitu nataka kusema.
Bosi, wachana na Pamela, hii ni serious. Naishi kuota Nyamu. Ni mtu mzuri sana.
Okay.
Anaweza kupea mawaida. Mimi
aki mimi sijaiota mtu.
It's okay. It's okay. Si tunaotwa na Cindy.
Mi nimeota Nyamu na Omanga.
Mimi nimeota Omanga.
Sasa maybe bosi napata aje Nyamu?
Mimi nitaanza
Si umtafute huko online. Si ako online.
ongea na bosi vizuri akupe namba.
Uliza Jalasa. Amuuliza Zifuna kuliko.
Mimi naye kusema ukweli Nyamu nimekuota na nimekuota kwa masuri. Nimekuota kwa masuri. Sasa mi nitafute sasa.
Akutafute.
Niko na masuri yako.
Anyway, so now, Cindy, thank you for seeing me in your dreams. Hey, million nilitumia video nikashtuka. I'm like, anakuja kama Obinna kidogo ni auka. Hey, hiyo combination. Hey.
Au kani ule pastor? Pia nyi wote mnapenda kuvaa suti, inaweza kuwa ukweli.
By the way.
No, so ndoto ya nani Cindy ilikuwa na mtu wa suti. So akassume ni mimi.
Na nyinyi wote mnavaa suti.
Nilikuwa na mtu wa suti.
But wewe uvangi suti daily, hapo sasa tena tunakutoa. Huo ni auka.
Ilikuwa ni mtu wa suti alafu akassume huyo ni nani?
Auka. Auka, chukua tu mzigo yako.
Yeah, mimi sahi
Hata bosi anaweza chukua tu.
Unajua Cindy anaweza kuwa ako mimba, alafu waseme ilikujia kwa ndoto. Sasa hiyo ndio airborne disease.
true by the Cindy can say Cindy na, I will not count anything out of Cindy can say that.
Na unajua wewe na kwa roho safi utalea.
Nasema sasa anachukua.
Bosi kwa bosi utalea. Sio wake.
Ataendea.
Si wa Cindy.
Sio wake lakini utalea.
Mimi sitaki kuwa baby mama, baby daddy wa Cindy.
No, se tutakuwa baby daddy ni kwa roho safi.
Utaona, utamwonea huruma.
Haina shida hata kwa roho safi automatically wewe ni baby daddy.
Utamwonea tu huruma.
Unajua Cindy, imagine Cindy ni baby mama wako. Hey.
Just imagine maybe Mungu akutumie to go and change her. Maybe this is the opportunity.
Pamela.
This is
Pamela, unaonanga ile GBV unasemanga.
By the way, unaweza mchange.
Ukiendelea hivi.
Unaweza mchange. Unaona analialianga TikTok.
Dapa.
Tuelewani sasa.
No.
There is
Dapa
Sasa hapa
time for everything.
no. Dapa no.
Basi umeongea side yako.
msaidie tu.
Sasa pia we just wanna help you.
No.
Unaona venye
You never know.
I know. For this one, I know.
She can be very good mom.
Yeah.
No.
Huyo.
No. Staki.
Bosi pia tusikienge saa
Cindy,
Sasa
zingine.
afadhali hata nikuwe na Nyakwar Janeko.
tusikiange tu.
Nyakwar Janeko, unajua difference ya Cindy na Nyakwar Janeko? Nyakwar Janeko unajua.
Kuba, kuba.
Uenda wazimu yake ni hii.
Koto.
Cindy haujuangi.
Koto.
Cindy hii moment ni mzuri, hii minute anakutukana. Hii minute anakupiga vita, hii minute anakupost.
Sasa kama ujui, Nyakwari ndo mtu mbaya.
Nyakwar Janeko nimejua ni matusi.
Nyakwari.
Umesema Nyakwar Janeko ni nani?
Nyakwar nimejua tu ni matusi throughout. Wewe unajua una deal naye hivi.
Radio.
Ushaona kama zile relationship unaonanga dem ameshinda tu anatukananga chali yake na wamependana. Ushajua mtu wako ako hivyo unamzoea.
Kama Patelo na D.
Cindy hawezi jua. Double face. Today ako ana smile, kesho anakutandika. Wacha nibaki kwa Nyakwar.
Mimi naomba tu Range Rover.
Nani huyo?
No, sasa ni Cindy.
Uh-uh.
Mungu angenibariki tu na Pajero. Pia mimi nikuweko tu na Land Cruiser.
Sasa atafuta bodyguard.
Cindy anataka bodyguard.
Juu anatandikwa.
So anataka Munez.
Kutandikwa hapa sio
Anagongwa gongwa walai.
Ampigwa na nani tena?
Si akipigwa akienda huku sasa hajatoka Nairobi bado.
Anapigwa kwa nini?
Sijui, si unajua tu ukiwa mchokozi lazima ukuwe na yeah.
Yeah, well.
kutandika, ni kutandika malasi. Anapigwa.
Sawa, wala bin wala.
Wala binbu.
Wala bin wala.
Unajua na kufunzanga siku moja utasema hivyo na aibu ikushike.
Kiswahili kitukuzwe.
Kitukuzwe. Kiswahili kitukuzwe. Kiswahili nacho kitukuzwe.
Wala bin wala.
Sasa wewe change Cindy.
Mimi I'm in a happy relationship at the moment,
But siku hizi anampenda, si ndio? Anapenda bosi siku hizi.
which is good.
Siku hizi.
I love you too, but me, I'm in a happy relationship. I will love her from over there.
Ya mimi niko na mtu.
Bosi unaangushanga mambogi we pia.
Mimi niko na mtu.
Nakuangusha, si ndio?
Anakuamsha nani?
Mambogi.
By the way, boss, pia wewe sasa.
Nimefanya nini?
Siku moja tu tusikizange, useme tu wenyewe mmetuambia hii leo
Sasa bosi,
Mimi unajua mimi saizi by the way, hata kwa mimi wasichana nimewacha.
uko tu kama mimi.
Bwana nimetandikwa tena na nini ingine tena hii weekend.
Lakini hiyo ni ukweli.
Bro, hii weekend hii. Hii weekend hii.
nini imefanyika?
I'm still sija heal, so siwezi ongelelea saizi.
Wewe wachana kinywaji.
Pia umetandikwa hii weekend. Si tumeona video ya huyo akidance repepe repepe repepe.
Mimi nimetandikwa kwenu. Kevo, huo sasa ndio mbavu.
Hebu weka video ya Kevo akidance na mtu wake kwa screen, lakini utamute tu muziki because
Huyo sio mtu wake.
Wewe unajua aje?
Sio wake.
siungoje kwanza nikupange. Usiweke nini repepe kwa sababu of monetization, lakini weka tu bila audio. Wana dance repepe. Sasa huyo ni Kevo na mtu wake over the weekend. Alafu umesema huyo anamkupea heartbreak over the weekend. Mwingine. Au.
Wewe.
Sasa Kevo alipigwa heartbreak akaenda kwa msichana. Hapo sio kwa Kevo. Hapo ni kwa msichana.
Wewe mseme alikuwa na dance na yeye.
Hapo ni kwa wewe msichana.
We, bro,
Ameenda kuheal. Healing process. Wanaume tutoke kwa mama kwa wasichana.
venye ulitoka.
Ule simu mama, ule simu mama.
Venye ulitoka, I like that.
Vile alitoka.
Yeah. Kumbe Saida mama anaweza advise mtu.
Kevo, nini ilifanyika? Story ndefu.
Make it short.
Yeah, make it short.
Tuko na time.
Keywords. Hey!
Block, delete.
Hii! Uli search keywords kwa simu yako? Bro, sio ndo kitu imenitandika over the weekend.
Si mimi ndio nilifanya mama mboga. Si pia mimi nilimfanyia hivyo.
Uliweka mama mboga kwa keyword?
Kwani hiyo video si ni hivyo?
So umeachana. So wameachana.
Nilimwambia search I miss you baby.
So mmeachana.
We, message ilikuja bwana.
Au.
So mmeachana.
Salale.
It was nice, I enjoyed.
Wameachana.
We ni nini unasema ni nini
So mmeachana.
Hatujaachana.
unasema wameachana wewe? Hakuna opportunity hapo.
Kwani umefurahi nini?
Ukiwachwa, ukikataliwa, katalika.
Kwangu mbona unataka kwenda
Ah, mimi niko na mtu.
Mbona unataka kujua kama waliwachana?
kwetu?
Nataka kujua tu.
We jua tu huko.
Je, sasa mtu wako ako kambi?
We.
It was nice. It was nice, I enjoyed.
When it lasted.
Woo!
Oi.
Wewe!
Ha!
Hey.
Ulipata nini ati it was nice, I enjoyed.
Sio kwa huyo sasa, tena ni kwa mwingine.
Sasa mimi hii weekend
Eldoret.
Hapana.
Omera wachana na Dappaman. Sikia. Sasa si tumetulia na mtu wa mines. Tumerelax. So kidogo nilikuwa namwekea simu kwa power bank, ile power bank yangu.
Kwa chaja.
Juu hakuwa na charger. So namwekea simu kwa power bank yangu hivi, screen yake ni kwa pop, haiko open. So I'm like okay. So si ananiongelesha kwa hapa. So nikafinya tu hivi WhatsApp. Nikaweka keyword ya kwanza, keyword ya pili, keyword ya tatu. Bro, vitu niliona. Nikaona. Sasa akaniambia, si hizo TikTok utaziona tu baadaye. Nini nini, usikaza na TikTok. Sasa alikuwa anafikiria ni simu yangu.
Uko
Kuinuka hivi akaona ni simu yake. Unajua nikaulizwa nini? Why are you going through my phone? Why are you checking my phone? Sijui ni nini. So hata sikufanya. So akachukua simu. Mimi nikaamka tu pole pole. Kavaa viatu yangu.
Longi.
Nikavaa trouser yangu pole pole. Nikavaa shati nini, nikakam nikachukua power bank yangu chap, nikachomoa kwa simu yake, nikachukua kaki zangu nini nini, nikatoka, nikarudisha mlango pole pole pap.
Kubu.
Kafika kwa parking, block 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 everywhere.
Aviator. Delete.
Enda kwa gallery, delete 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 delete. Let there be peace.
True.
Ukishaona penye huko Kevo, usirudi huko. Ukishaona tu penye huko, hakuna unapigana ya nini? Ai, pole pole.
Hatanipigania
Hawa tu wanaomba hawa.
nami nitanyamaza.
Unaona mangulusumu kama huyu. Watu hawajui hata kanisa iko direction gani. Shikilia.
Thank you.
Hawa wako better than hawa watu wa kuomba. Hawa watu wa kuomba, kufast, kufanya nini? Unaona ule wangu ule nilinyoroshwa Mombasa? Ni wale wa kuomba, wale wa kupiga magoti. Kuna ile mlima iko hapo Ukambani. Wale wanatembea na magoti kutoka pale chini mpaka wale wa Lent 40 days.
So alikuwa anaenda kufast hadi.
Sijui nini, sijui Bible study. Hey. Mimi nimejichuna masikio hivi.
Sasa shida inakuanga hapo
Vitu nimeona, yani unaangalia mtu uko like nikaa saa hizi baadaye ukirudi upate, nitumie example gani?
mama mboga.
No, mama mboga. Tuseme tupate Korir ni gay.
Ai.
Ama upate mimi ni gay. Yaani utakaa chini useme, Oga dito.
Wewe.
Oga. Oga. Auta, yani you'll not, Obinna.
Auamini. Yeah.
Venye Obinna alikuwa anasema anapenda mafur Obinna, Obinna. Obinna wa Miss P.
Bajabu.
Obinna wa Bev.
Bev ni nani?
Sio mwenye AI.
Ona heshima ikuwe.
Mimi umenishtua, I'm like, tena Bev ni mgani tena?
Tulisema tu heshima ikuwe kwa kipindi.
Sasa heshima ikuwe kwa kipindi. Tuheshimu mabibi za watu.
Unajua mimi sikusema hiyo kitu uwekewe AI.
Sasa hapo bro, mimi mpaka nilikuwa zile za yani vitu niliona, I'm just like nimejichuna Kevo, nimejichuna masikio.
Nini umpeangi by the way?
So sahii uko single?
Nini huku unampea? Wasichana mnataka nini? Gari mbili.
No, sisi wasichana, uliza mtu wako, what do you want?
Hapana. Kwa hii kwanza, kwa hii swala nyamaza.
Ama ni si ndio bosi?
Kwa hii swala nyamaza.
Ah, si wasichana wote, uliza tu mtu wako, mama mboga, what do you want?
Hapana.
Pamela, umaegongwa na gari.
Kwa hili swala nyamaza. Kwa hili swala nyamaza.
Wanaume wakiongea, yani hii weekend moja huyu amenyoroshwa, mimi nimenyoroshwa, Kevo amenyoroshwa.
Hapo pia lazima nitetee ladies. Mbona mimi sijanyoroshwa?
Hebu leta simu yako.
Jue ni mnyoroshaji.
Ah, siwezi.
Hebu leta simu yako.
Siwezi.
There you go. By the way, for the men who are watching, itisha tu mtu wako simu yake, akikupea sawa, asipokupea hapo hapo.
Hapo tu na hapo.
Do you know kuna ingine niliclick hivi, yani unajua ukiweka keyword unaona conversation lakini unaona nusu, alafu ukitap on it inaleta passcode. Ndio nikalani nikasema kumbe iPhone inakuanga na una lock WhatsApp, yani zingine ziko open, hizi zingine ukiopen unasoma tu narudi nyuma, but hii ukitap unaona keywords, ukitap unaona Dappaman nini nini kuja hii time I enjoyed nini whatever, then una tap inakwambia weka password.
Sasa kuna place tena ukifinya inakuletea scanning, then una scan inakuletea chats kwa phone yako.
No, hiyo nimejua, lakini that's too much work. Usiingiange huko, anasemanga what you don't know doesn't hurt you. Chenye unafanya ni hivi. Unaona me, for example, if you're my girlfriend and this is your phone and it's unlocked here, sitaichukua hapa. Hapa tu finya WhatsApp, naeka nini ukiona, so that ufanye start later sijui The one that nimeonea tu hapo iko sawa. Mbona kuna profile picture Mbavu Destroyer? Huyu si Mbavu.
Hii mkono ni fupi, huu ni mbavu huyu. Huu sio DCI.
Huyu si Mbavu.
Huu ni mbavu.
Ah, kamejifunga.
Huu ni mbavu.
Huyu si Mbavu.
Tena ameprotect njua
Surely.
ni mbavu.
Unaiona Ones? Huyu si Mbavu. Ah, nataka za punda. Aya, mtu mwingine nafikiria amepigwa character development ni Mike Sonko. Siku hizi anaendanga tu online akilia. Mumeona video zake?
Kisoma.
Akilia, akiimba wimbo za Mungu.
Mheshimiwa,
Niko like Sonko is going through something na nyinyi hamuioni.
but kama.
Mnaona hata venye alijam na yule mtu sijui ilikuwa ni hii telefoni ya nini?
Na yeye alizinunua hiyo iko na bikini.
Ya ngodha.
Ni bikini.
Eh.
Hiyo sijui mara pombe sijui amwage. Hebu check out this. Sheldon, how do you put for me email down ya Mike Sonko the things that he's done for the last one month. Hizo ma worship songs, ameamuka asubuhi anaenda kutembea sijui 6 asubuhi anatembea peke yake, anamwaga vitu za pombe, anasema hatumii pombe. Check out this one.
Na tunaendelea kukaribia Mungu pole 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 pole. Ah, hii kitu inafanya nini hapa? Wewe tulikubaliana nini kuhusu hii? Unajua siwezi sema nakaribia Mungu alafu mnaweka mapicha mbaya mbaya, mangodha, maanda. Hii kitu toa. Hii kitu nikipata hapa tena wewe tutakosana. Hii vitu ya ushetani shetani usilete karibu na mimi. Tumeelewana? Please. Usiweke vitu za ujinga ujinga hapa. Ati underwear, ngodha. Hiyo that is past tense. Sawa? Please nisipate tena hapa. Na si kipindi, I'm serious about it. I wish ningeona kabla niingie kwa ofisi. Tusikosane tena asubuhi please, eh? Haya, for now nimekusamea.
Unatosha, unatosha Baba.
Yeah, good evening guys. Hope you had a good day, you enjoyed your day.
Sasa hii ndo masaa ya kulala, masaa ya kulala after a long busy day. Natumai nyote mmekuwa na siku njema popote pale mlipo. Mimi nawapenda. Thank you for the support wherever you are, guys, and we are also praying for you. I'm also praying for you the same way you are praying for me. Mkuwe na mnatembea na Mungu. Mungu ni mwema. Yes. Kwa hivyo leo sitalia. Mmeni challenge sana leo sitalia. But nawawishia mkuwe na.
So kuna hiyo situation.
Mimi niko na jambo. Kama kuna msichana mwenye amepiga Mheshimiwa Mike Sonko character development,
Sidhani ni msichana. I don't think ni msichana, but maybe.
Situation yoyote tu yenye
We will not sidhani.
Situation yoyote yenye imemupiga, ni mzito.
Yeah.
Juu, hey, of all the people, like kama mheshimiwa pia umeamua kuona Mwenyezi Mungu, mimi nakuanga hiyo iko sawa.
Welcome, welcome to God. Sisi tumekuanga hivi all the time. You have to thank God all the time.
Man of covenant.
Yeah.
Mimi ni intercessor. Sasa wewe utakuwa worship. Mbona mwaminingi hiyo maneno ya kanisa hapo? Hapo nayo mbona mnachekanga sana?
No, tunaamini mheshimiwa intercessor Dappaman.
Hatucheki, no, tunaamini. Yeah. Hata kuintercess.
Ati imagine sahi Dappaman ndiye anakuintercessor. Ati watu wanakuja kwa Dappaman.
And it's even serious.
Nikakwenda tu kwa Kanyari. There's no difference.
Hapana, usinilinganishe na Kanyari. Unajua nawaambianga vizuri.
So,
Usijaji mtu venye amevaa. Mi ndani, roho ya ndani. Ai.
Of course roho ndani. Wewe na ule mzungu alifungua kanisa ni same. Kuna huyu mzungu alifungua kanisa. Tuko nayo video.
yeah.
Hebu weka hiyo video.
Pale Kisii.
Lete baba.
Bwana, kuna mzungu mmoja ambaye alitengeza pesa zake huko nje, akaamua kuja Afrika. Kufika Afrika, mwanao akaamua kusettle Kisii huyu mzungu.
Naam.
Sasa mzungu akaangalia nitaanzisha biashara gani na hii pesa, aka scout around, akaamua anzishe kanisa.
Naam.
Mzungu akaanzisha kanisa pale Kisii.
Naam.
Na kama kawaida, jua kanisa likianza huwa kuna venye mtu anapiga advertisement, advertisement, advertisement ya mzungu ikashika.
Ndio.
Na unajua kwamba akina mama ndio watu wa kwanza wanashikwa na makanisa kama haya.
Yes sir.
E bwana, kanisa likajaa pomoni, ha, akina mama.
Okay.
Sasa mwanangu akapiga mahesabu akaona nitafanyiaje, akaanza kualika kwa private prayer sessions. Hakuna kwaya, hakuna sijui grace nini na nini, ni private prayer sessions katika Airbnb yake kuombewa.
Unaenda kuombewa.
So mle ndani mwanangu, wakidhani kwamba wanaenda kuombewa na kuombewa shida zao, e bwana, kumbe ile mission ambayo mzungu alikuwa anafanyia ni missionary.
Anaenda kuomba.
Before these women knew it, they were facing the roof and screaming God's name in vain.
Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Ehe.
So mzungu kumbe kaa anaita mmoja mmoja. Sasa hawa watu wa kike na hawa mama na wake za watu wanaingia mle ndani wakidhani kwamba watapewa mission, waende wapeleke neno la Mungu nje, kwamba watasecure visa nini na nini, kumbe zote uongo. Kaka, this thing continued for long. Sasa makosa huu mzungu aliyofanya kaka, kumbe wakati ambapo anafanya hizi private prayer sessions ambazo si prayer, alikuwa na rekodi
Ah.
kaka. Kila mwanamke aliyeingia ndani kwa mzungu kufanya hizi private prayer sessions walikuwa kumbe wanajamiana na mzungu anarekodi.
Ah.
Makosa yaliyofanyika siku moja kwenye WhatsApp group ya church, badala ya kutuma mahali ambayo alikuwa anaziuza, makosa akatuma kwenye group ya church. Mwanangu
Tumsifu Yesu Kristo. Bili, story ya ukweli ama za jaba?
kaka, kaka kukadhoka.
He?
Kaka nasemaje? Kanisa likadhoka.
Kanisa litajengwa na kina nani? Yaani nauliza swali.
Hebe.
Bili, hii ni story ya ukweli ama wanajaribu kupaka tope kanisa la Mungu?
Huyu amefungua kanisa lakini enyewe anapeleka watu cloud 9, but si ile ya binguni. Anakula kondoo.
Sasa huyu intercessor yuko hapa.
Unajua kitu moja ni hii. Saa zingine kondoo pia zenyewe
Zinatakanga.
zinatakanga kukulwa.
Zinajileta.
Unaona? Kondoo inapitapitaje mbele ya mchungaji? Tunga kondoo ama mbuzi, unaweza hii huku nyuma imenona, inaweza tosha wageni, tuchinje hii.
Ichinja.
Ama kunyolewa.
Ama kunyolewa. Hii mbusi nyuma imejaa. Sivere ya mbusi hii, unajua mbusi sivere hii ikijaa tu vizuri ijae.
Sirele ni nini?
Sibere ni nini?
Matiti hii
Ah.
Oh.
ikijaa sasa inaanzanga kunuka.
Eh?
Ama mbusi baba ikitosa kuchinjwa inaanzanga kutoa lusu lunge hie. Sasa ikipita hapo inanuka.
Hizo ndio nini Dappaman?
Okay, inanuka.
Eh.
So sifai kusema inanuka.
Aha.
Inanukia.
Inuki. Hiyo lunge hie hiyo.
Inanuka. Mm.
Mtu akikwambia unanuka kama mbusi ndume, huo mtu upeleka police station.
Si mbuzi dume inaitwa senge? Senge.
Senge, peleka police station.
Kwa Kiswahili.
Eh.
Kwa sababu
Hiyo inafanya hiyo.
Oh.
Eh?
hiyo.
Beberu.
So hiyo mbuzi mchungaji ndiye anajuanga imetosa kuliwa. Sasa ndio kama pastor. Unaona?
So mchungaji anajuanga hizi kondoo zake zimetosha kuliwa.
Pastor anajua mtu mwenye anafaa oleke kwa kanisa. Anakwambia huyu ako sawa, anafaa oleke. Sasa badala oleke ana hapana.
Anawaoa.
Pastor lazima aonje.
Si lazima confirm ndio watu wakuja kwa
Eh.
Pastor lazima aonje mtumishi anaenda wapi?
wapate cover mali ni safi.
Atasabu aje? Chakula chake ni kibama.
Lakini wazungu naye siku hizi wanatuaibisha wallahi.
Wazungu.
Eh, wanatuaibisha.
Mimi by that unaona kwa hiyo shamba yangu nataka kuweka mahali kakanisa.
So utaandika pasta ama utakuwa unaenda kuimba huko?
Okay, uko na shamba 1 acre. Unajengea mama hao, unajenga yako hii side.
Uh-huh. Na brother yake maybe.
Huyo ndugu yako mwingine anajenga
Yeah.
Kwa gate kwenyewe ni kanisa.
hii side ingine. Then bado unataka kuweka kanisa.
Kwa gate sasa.
Ndani, ndani.
Unataka kuweka kanisa kwa gate. Kwani ni Kenya Israel Church?
Hapana.
Kudundu kudundu. Hiyo ndio itakuwa ile, hiyo inachukua space
Wajua tu mimi.
Itakuwa ya SDA ama?
ndogo. Because kani katho zinachukua space kubwa, SDA inachukua space kubwa.
Ya SDA. Yeah.
Kanisa ndogo unaweza weka either ikuwe Legio Maria ama uweke kudundu kudundu Kenya Israel.
Hii inaitwa bread of life.
Ama ya Waislamu huko kwao.
Hiyo siweke tu kwa jikoni.
Ama Waislamu huko kwenu.
We, achana Waislamu. Achana. Lakini mimi siku moja nitakuwa pastor kwa sababu niko na mwito. Mwito niko na mwito.
Uko na mwito ya kutoka hapa uende jikoni ulete chakula.
Bosi mimi. Unajua mimi naweza kunini? Kutabiria. Kutabiri nikikuangalia hivi.
Hebu niangalie.
Ngoja tu. Unajua sasa tuko kwa
Kwanza tarabia huyu.
Pamela ataoleka akiwa na miaka 70. Sasa ndio atavumilia kwa ndoa.
Wewe ndio utanioa.
Hapo bora ni miaka Pamela wewe, watoto wako Pamela, mimi unakumbuka ile siku nikiwa kwa maombi, nikafunga nikakuonga. Kwanza hiyo siku nilikuonga bosi, siku yenye watu wanaenda vurugu.
Ishindwe, ishindwe, ishindwe. Ah ah.
Nilililia Mwenyezi Mungu. Nikakuonga kila masetani zote, nikakuweka hapa hivi, nikaambia Mungu, bariki mudosi. Vikwazo na makombora zote na misali zenye zilikuwa zimepangwa kukuandama zirudi back to center.
Okay.
Unaona? Vikao za ibilisi.
Sasa si wale mapolisi ndio walitoa wale magoons pale nyuma, ni maombi yako.
No, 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 no. Hapana, ni Holy Spirit. Angel Michael ni mkuu wa vita vya anga.
Oh. Hey, now you have your facts right, eh?
Hey, Angel Michael. Mungu anaamrishanga Angel Michael kuprotect watu wake. Kama hujamuita hawezi kuja.
Oh.
Niliitisha anga nikaambia Mwenyezi Mungu, saidia mudosi, umuprotect, umfunike na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Kalvari.
So angekuja. Kalvari. Yeah, amen.
Wewe uliona kitu mbaya kifanyika? Uliona?
Zilifanyika kadhaa.
Ilikuwa karibu.
Oh.
But many ilikuwa wewe. Na nikaambia tena Mungu, watu wataongea. Mdosi asijibu. Ukajibu mtu mmoja ni kama ikushika vizuri. Ukajibu mtu mmoja.
Hiyo maombi ingine haikufanya kazi vizuri.
Hapana, bosi alikuwa anapigwa vita.
Ama you disrespected it.
Alikuwa amepigwa vita mbaya sana. Watu wengi walikuwa wamejipanga.
Yeah.
Maguni si wa nini Kayole.
Ilikuwa akupige vibaya sana.
Unajua penye hadi magunzi walitoka?
Wanipige kwa nini?
Lakini Mwenyezi Mungu ni nani?
Magunzi wanipige kwa nini?
Wewe ungejua.
Anajua ni walitoka Kayole.
Wewe unajuaje walitoka Kayole?
Ama Dappaman, ama wewe ndio ulitumana?
Mwenyezi Mungu. Mimi nilionyeshwa
Ni kuna magunzi kutoka Kayole wanakuja kunipiga.
wengi sana, magunzi 2000.
Ama wewe ndio uliwatuma?
Hapana, sasa mimi natoa pesa ya kulipa gunzi.
Mimi naanza kukushuku.
Nilimaliza maombi hivi bosi, nikaona mwangaza mweupe hivi. Mwangaza mweupe. Na jina yako ikaandikwa hapo hivyo.
Obinna.
Nikasema amina. True story, unajua unacheka. Bosi, ilikuwa vibaya. Ilikuwa vibaya sana. Ni venye huwezi
Amina.
Na mimi basi mimi pia niombeange.
amini.
We are sisters and brothers.
Kwa maombi dada nitakuweka. Nitakuweka kwa maombi. Unaona hata siku hizi tuvuruganangi na wewe. Niko chini ya magoti. Sasa kuna pepo moja yenye bado inakusumbua. Na hiyo pepo unajua venye nda handle. Utakuwa ukiona hivi mtu unakaa hivi. Unaona mtu akiongeanga na wewe alafu unamwangalia hivi. Hiyo ni pepo, pepo ya madharau.
Okay.
Sasa nataka nimtoe kwa hiyo pepo.
Sawa. Nataka pia watu wengine nataka uombee ni Culture na Sabrina. Sasa wewe ndo unajua hiyo story. Nini inafanyika na Culture na Sabrina?
Jua kwa ndoa, nasikia kwenye ndoa ni ngumu. Ni kugumu. Sijai jaribu, but one day nikijaribu nitapata kama ni kugumu. Basi kugumu. So hapana, time bado.
Unapanga kuolewa? No, but do you see it happening?
70 years.
Yeah, I'm one day, yeah.
You want it to happen? Or you want it to happen? You want to be someone's wife?
Yeah.
Will you be submissive?
Why not?
Pamela.
Unlike others.
Pamela, wewe uambie usiende kuona ball.
Bosi, mnajua nyinyi mnanichukuanga, mnanionanga tu hivi Pamela, Pamela, Pamela. I'll prove you wrong, guys. Trust me.
Okay.
Yeah.
That is good.
That will be good for your husband. Ukitulia na DCI pale, usiende kwa nini? Kwa sherehe zako za pale Paris Lounge, itakuwa fiti sana.
Yeah. Kuna vitu umejua ukishaolewa unaachanga, you just kama unapenda football una watch kwa nyumba nini. Yeah, tuko na app ya kuwatch football.
Is that Pamela still talking? Ai, hebu rudisheni Pamela. Huyo ni Pamela the same.
Pami pami.
Uache kelele kupigana pigana. Utawacha?
Yeah. Kwani unanipangia mtu?
No, si uko na DCI. Mi natetea tu DCI ndio at least.
DCI yako mbali.
Si atarudi.
Fimbo ya mbali.
Si ameenda kushika doria. Chege.
So unaona hiyo story ya Sabrina na Culture imekuwa eti nani Culture amekuwa akicheat Sabrina na mtoto bado ni mdogo. Unajua mtoto akiwa mdogo bado, and if you are a man you are cheating, unakuja kumshika na nini, actually hiyo unaua mtoto. Chilo. Chilo hicho aje na Kiswahili?
Nchira.
Kira.
Yeah, chira hiyo.
Mukia.
Yeah, hiyo mkia. So
You guys believe in those things actually.
Mi sijaiamini hizo vitu.
yeah, ni ukweli. Mostly kwa vijana.
Lakini mtoto anakatikanga, mtoto anakatikanga immediately.
Eh.
Anafanya tu hivi.
Haufai by the way. Okay. Okay, let's just say making sex with other women. Na unakuja kushika mtoto.
Kwa hiyo ni ukweli, hapo nimekusupport.
Yeah.
Ndio maana kwetu kwa Waluya,
I'm a mother, that's why I'm talking like that.
So being a mother does not warrant logic. Like, okay, logically, tusiongee emotionally. Na pia wacha culturally kidogo. Logically.
Logically
Hata mimi sijasikia lakini nafanya tu.
ukaitika, so sisi tubembee tu.
Katika tu.
Aya, kuongea venye tuko saizi hapa.
Oh.
Sasa wacha kimila, wacha nini.
Desturi tuachane nayo.
Tuachane nayo. Mimi niko na katoto kadogo, si ndio? Na niende nikuwe na mtu mwingine alafu nirudi nibebe mtoto. Hiyo inaingia hapo aje?
Sasa sikia.
Usiweke kimila, logic.
Unafaa uoge before ubebe mtoto.
No, logically.
Sio kuoga. Ina depend.
Na
Sio, unajua hii vitu pia si eti culture yote ina nini pana. But kwetu kwa mila ya Waluya.
si tumesema tuweke mila chini.
Okay, tuweke mila. Wewe ina depend wewe ni kabila gani. Ukibeba, lakini sasa leta kimila because hii vitu iko kwa kimila.
Eh.
Hii vitu sasa iko kwa kimila.
Haya, sawa basi, leta kimila basi.
Hakuna venye
Hapo kwa kimila nao mmewin.
sisi kwa Waluya hiyo nayo ni ukweli.
Ukifanya tu tendo la ndoa nje, na uko na mtoto mwenye hata hajamaliza mwezi kwa nyumba, ukirudi ubebe, anakatika. Hata kukatika na kufwa tu.
Kukatika ni
Yeah.
Hata hawezi lia. Hawezi hata
ushone ikifanyika.
mara mingi sana. Mara mingi sana. Wako kwa Waluya. Unajua Mluya bibi yake akisaa, sisi tunaruhusiwa akitoka tu hivi kusaa, rukisa ngozi. Immediately akitoka kusaa, kurukisa ngozi.
What's that? What is that?
Fanya tendo la ndoa.
Ah.
Uliza Mluya atakwambia ni ukweli,
Wacha. Ai, wenyi pia sasa mnaharibu sasa.
sio kuharibu.
Ai. Ai.
Hiyo saa inakuruhusu unaweza fanya tendo la ndoa nje.
Mtu ni manyuru bwana. Mtu ametoka tu kuzaa saa hizi, we tena unaingia huko.
Bosi, nikuulize, uko na namba ya mtu Mluya yoyote tu, mtu yoyote?
But nasikianga hivyo pia ni bosi. Nasikianga hivyo pia inakuanga, by the way.
Ai.
For some tribes.
Hey.
Sasa siwe which pain?
She's in pain.
Si kila mtu ako in pain.
Which pain are you going through?
Ina depend umezaa aje.
We nakutetea na we pia una nini hapa?
Mimi no, mimi nasema it depends. Mimi nilienda normal.
Si tuseme umeenda normal.
Normal after one month mimi niko sawa.
Si one month huyo anasema immediately umetoka hospitali.
Immediately.
Ah, hiyo hapana Dappaman. Kama mimi immediately singe
Ulisana Mluya.
Mkisi.
I am talking about my tribe.
kwani see they look the same.
Wakisii wako na tribe na mila zao, Wajaluo wako na mila zao.
Ati they look the same. David anafanana na Dappaman. Hata kama unataka na appetite, do they look the same?
Sasa kwa kimila yetu, uko na namba ya Mluya yote, unaweza muuliza akuprove.
Acha nipigie Steve K.
Uliza Steve K, kudumia sero ni nini? Kurukisa ngozi.
But unaona hii mimi sijaiona mtoto akikufa, but naambiwanga na watu.
Ati kudumia zero.
Kurukisa ngozi. Bibi akishasaa
Sahi sahi.
wacha akwambie.
Dappaman.
Steve jamani.
Steve,
WhatsApp sap.
mbolako bwana.
Ndiwo wasoriena.
Olo uri.
Ndi mulamu.
Mulamu kabisa.
Osangarie.
Basanga ritawi.
Uko wapi?
Mi niko salama, tuko hapa kwa show na kuna swali nataka nikuulize utusaidie. Dappaman anatudanganya hapa. Ati umesema inaitwaje?
Kudumia sero, kurukisa ngozi bibi akisasa.
Kudumia sero. Unajua kudumia sero?
Kudumia sero.
Eh.
Kudumia sero sasa ni lugha gani?
Ati kurukisha ngozi.
Bibi akishasa.
Kurukisha ngozi.
Ati bibi akishazaa immediately bibi amezaa hivi, mwanaume inafaa tena apite kwa hiyo barabara, ati sijui unafanya nini?
Kurukisha ngozi.
Urukishe ngozi.
Huwa wanasema nini? Kuna neno huwa wanatumia na nakwambia saa hii unajua akili yangu ilikuwa imesimama. Wewe kata simu nisaidie hapa. Ngoja ngoja usikate simu. Omukhasi no nini?
Luyas
Omukhasi no kholingana kebule.
are the same.
Wanasemanga kukhala kumulindi, yani kukata mulindi.
Ndo hiyo.
Eh.
Kukhala kumulindi, bibi kama amezaa
Eh.
lazima umpe siku fulani kadhaa, kama miezi 2 ama mwezi mmoja ama miezi 3.
Eh. Ehe.
Q, yeah.
Ngoja ngoja.
Ndio ukimkula kama hajapona vizuri hiyo unacheki.
Yeah.
Sasa lazima apone, alafu sasa kuna kitu inaitwa kukata mlindi.
Eh. Oh, akishapona.
Kukhala kumulindi. Yani kumfukisha sasa ni kama unambreak tena virginity.
Oh, si ati ni immediately.
Inakuanga uchungu, sio immediately.
Eh.
Ngoja.
Unampe yako time apone.
Oh.
Aya, muulize hiyo ni kwa Bukusu, si
Eh.
Sasa hiyo mautamu iko hapo tena.
ndio? Muulize hiyo ni kwa Bukusu.
Anasema hii ni kwa Bukusu, si ndio?
Aya, kuna sasa kuna Waluya wetu sasa.
Anasema sasa kuna Waluya wa Busia sasa ni tofauti.
Amekata.
Steve
Waka yako tena imeruka.
anasema hiyo ni kwa Wabukusu, lakini kwa Waluya wa Busia ni tofauti.
Kwa Wabusia
Waluya wako Busia huko Port Victoria huko.
Waluya wagani hao? Wasamia ama wagani?
Wasamia.
Wasamia.
Oh, sasa sijui huko kwao wanasema aje.
Eh.
Kurukisha ngozi.
But hiyo ni uongo.
Haya, sawa, asante.
Uko hii Kileleshwa?
Eh?
Uko Kileleshwa?
Ah, niko kwa ofisi Westlands.
Oh. Napita huko nilikuwa nafikiria uko hapa Kileleshwa tusalamiane.
Ah, niko West.
Unatoka kwa ofisi saa ngapi?
Saa 8 usiku.
Pitia ukipata nafasi.
Sawa sawa.
Aya.
Asante.
Aya, sasa si unaona au ni Wabukusu?
So umepata hiyo ni uongo. Ah, hiyo ni uongo.
No, listen.
Hapana.
Sasa bosi unasikia Waluya tuko tofauti. Kuna sisi Waluya wa Busia, si usikie.
Hapana, hata ni tofauti.
Wale wanakuwa tofauti by the
Hapana.
Tuko na Waluya.
wanakuwa na lot of sub-tribes.
But bosi, do you know mtu akitoka kuzaa, nyi mnasikia tu hiyo mambo na kuzaa na mjaizaa.
I actually support you. Why are you fighting? Me, I would not even do that.
So Okay, I'm sorry. Dappaman hujawahi, by the way.
Personally, I would even be, I would think that is even.
Mimi naeleza kitu nilifanya.
I'm telling you, hata kama mwenye anatumia akili.
Naeleza kitu nilifanya na kwa tribe yetu tunafanyanga.
So wewe ulifanyia mtu wako
Ni kitu tunafanyanga. Kwetu sisi bibi akisema msichana tu mwenye umezaa na yeye mtafutane hata kama mlikuwa, because usipofanya utapoteza mtoto. Sasa hiyo ni kimila yetu.
Sasa sisi hatujaifanya na hatujaipoteza watoto.
Mimi ndakutafuta utanipea.
na urarue.
Hamuna huruma.
Sio huruma, ni kimila.
Yaani hata kuku pia kukula ni kimila. Wasichana siku hizi wanakula parts gani za kuku?
Msichana kuna part wewe unakula gani ndio
Ami bora nimekula.
Yeah, si kuku part yote tu.
Yeah.
hapana.
Anakula virenje hizi.
Sasa hapo ndio mnakoseanga. Msichana hafai kukula hii. Msichana hafai kukula hii.
Kwa nini?
Msichana akule kuna baada ya hii kuna nyama fulani hapa hivi. Unaona? Haya, kwa mfano ndio hii mapaja, si ndio? So okay, ndio hii taisi, si ndio?
Si mfano hiyo ni mapaja.
Ya Pamela, taisi.
Ati nini?
Sasa hii taisi si mguu inafika hapa hivi. Wanakata hivi. Hii inaitwa sitalatumbu. Sitalatumbu kuna kanyama hapa.
Ah.
Usikufunui. Kuna kanyama hapa kenye kanashikanisha sitalatumbu na nini? Na kiuno. Sasa hii kuku iko na kiuno.
Kuku iko na kiuno.
Unangi kitembea hivi.
Okay. Okay.
Sasa hiyo ndio nyama ya mwanamke kwa nyumba. Na mabawa na mguu na kichwa.
Okay, unaona hizo zenu I think ni myth.
Sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza. Mwanaume anafaa kule tais na mgongo na imondo, firigisi. Hiyo ndio chakula ya mwanaume kwa kuku. Mwanaume usijipate kwa kichwa, miguu. Nyama tu yenye inafaa mwanamke akule ni yenye nimekuambia, alafu na yenye inashikanishanga tu.
Aya. Sawa, I have a question. Why?
Because ako under you.
Oh.
Ako under you kwa boma, ako under you kwa nyumba. Unakubali aje msichana akule mapaja?
So akikula mapaja, what happens? What goes wrong?
Unapoteza sasa.
Akikula mapaja ni nini mbaya?
Is she dying or
What will you lose?
Atamea kwa hiyo nyumba, ataanza pia kutoa sheria.
Oh. Oh. So it all comes down to chicken parts.
Unapata kwa Waluya. Msichana, unaona kuna nyama, unaona si sasa wakishatoa hizi parts, watoe hizi, sasa kuna kanyama kanabaki. Hii sigu, hii ni mgongo, hii ni tumbo, si ndio? Alafu sasa hii mabawa hii wanakatanga hapa hivi, si ndio? Sasa hii nyama ikishapasuliwa, hii kuku ipasuliwe, kuna nyama ya mafutafuta hii. Hiyo ni ya mwanamke.
Na watoto?
Kama uko na watoto, sasa hapo wakule kichwa, miguu, aya kuna mtoto sasa hapo mnakosa.
Akinaonanga watoto wakikula hadi mapaja.
Sasa kuna ile mala inakuanga kwa kuku. So wanavurutanga hivi, wanatoa hiyo mafu, si ndio? Alafu wanafunga kwa mguu. Hiyo sasa ndio chakula ya watoto.
Oh.
Hizo ni vitu za kitambo.
Hapana, hiyo ndio
So hivyo ndio ulikuwa unasurvive na mama mboga?
but kuku tunanunuanga. Tunanunuanga, lakini yenye imechinjwa tu kwa boma, mimi ndachinja, manyoya tu ndio inaruhusiwa kurushwa. Manyoya. Juu hiyo vitu ya tumbo yote mimi natengeneza, nafunga kwa mguu vizuri. Ushaikula hiyo vitu?
Nishaikula.
Yeah.
Do you know which part of chicken mimi hukula kwa nyumba yangu?
Intestines.
Kuna part iko hapa kwa mabawa, between mabawa na hapa.
Hii
Kuna kitu na kuanga hapa. I love that part.
inaitwa sigongo.
Unajua na kina nani wanakulanga hizi? My daughters.
Boss.
Huyu anachukua hii, huyu mwingine anachukua hii, huyu mwingine anachukua hiyo ingine, hiyo ingine, hivyo hivyo. Wana enjoy. Will that make them less human beings?
Yeah.
I think ni mimi ndio na
Mimi mara nikwenda demu yangu, kuku ikikuja, pakwa pa tunataka. Why are we going at you? Oh, hey, hey.
Unajua hata mi kuku, uliona hata ile siku tukikula huko nini? Kwa golf huko kuku. Kuna part siwezi shika ukiwa hapo. Because you are the one to eat that part.
Which part?
Yenye ulikula hiyo siwezi kula.
Nilikula part gani? Mimi hata sikumbuki.
Wewe ulikula hii. Siwezi kula ukiwa.
Si nilikula moja, kwani naweza kula mbili?
Munese akakula ingine, si ndio?
Yeah.
Sasa mi siwezi kula hiyo, hapana.
Kwa nini?
Respect. Unajua watu mnakulanga kuku lakini mweke heshima kwa kuku.
Unaona hizo vitu zenu Dappaman, hizo vitu zenu ni myth.
Eh?
Myth.
It's nyama.
Myth. Vitu nasikia watu nakwambia but si ukweli.
Si ni nyama yote iko kwa sahani. Ni nyama iko kwa sahani tukule, lakini kuwa na heshima kwa kupakua. Sasa mimi nitoke huko nipakue mapaja na bosi yake hapo.
Okay.
Unaona kama hiyo kwa mgongo. Kuna kitu yenye baba ndiye anafaa aume, hiyo inaitwa isuti. Suti hiyo ukiuma ifanya kukuru kukuru. Hiyo sasa ndio usee.
Okay.
Kako hapa. Na ni mafuta tupu.
Okay.
Na hiyo kitu apikangi yote. Kuna tena kakitu kenye wanakata kwa hiyo suti.
Dappaman, this conversation for food, I'm sure you can have it until next month if I allow you to. So please, sawa, please introduce the video of the week.
Kuku tu ipewe heshima.
Alafu nyinyi kama watu wa Luhya, punguzeni tamaa ya kuku.
Yeah.
Watu tu wakule tu kuku tu vizuri.
Hapana.
Hiyo mambo ya tio mguu sijui isigongo sijui nini.
Ndio maana wanoni. Umeona mle mwenye amenona?
Kwani Atwoli ni nini?
Kuna kufura. Okay. Well.
Na kufura na kunona.
Ah!
Mshenzi!
Safi sana.
Mshenzi sana.
Ah, lakini mulu ya mnono.
Mwingine?
Hakuna.
Very good. Introduce video of the week.
This is video of the week.
Kueleza
Sijaelewa.
hapo hapo unaenda kifika hapo kwa mbaye, kifika hapo kwa mbaye na hapo kwa kina Monda, unajua hiyo side ya Nkomo ya Muregi na kwetu, unajua kwetu hapo katikati, hapo katikati ndakuonyesha.
We are back. Atwoli ni mnono ama alifura?
Introduce John Kemeu.
All right. Okay. All right. This is the international news by John Kimeu. Check it out.
Welcome back. Leo tulali. Leo tunakesha mpaka usiku ifike. Oh yeah. Oh my God, that was so amazing song. I will love it, BN, and you know, and Alikiba, actually amazing, and the song is so addictive. Anyway, nowadays we have noticed that women, they don't wear anywhere. They don't wear pants. Okay? They wear, there is another thing they wear. This is what they wear. Seriously, what does that cover? Hiyo ina cover nini? Inazuia nini? Anyway, if you have noticed that when you go to a woman's place, ukienda kwa nyumba ya mwanamke utapata kona manguo kama bag, 3 bags zimejaa manguo. Okay? Na ukienda kwa mwanaume utapata akona nguo karibu tatu. 3. Like, things are so complicated, but anyway, men, we survive. Sisi wanaume tunajua kusurvive Nairobi na nguo kama tatu. Okay? Hata nguo tatu unaweza vaa for 1 month. Can you just imagine? Now women wako na nguo bag tatu lakini hawavaangi nguo zote. Anyway, let's go to the international news. Of course, my name is John Kamau, and of course today is a beautiful day. Na tumefurahi kuona siku salama. Anyway, twende Iran. So, there was supposed to be a deal. Kulikuwa na deal inafaa supposed to be made by both Iran and USA government, okay? So they were supposed to meet in Pakistan, and actually they met. And the person who went, the person who was representing US is Vice President. Okay, Donald Trump was busy doing an UFC fight. Okay, so can you just imagine? None of the country agreed. Okay, in a negotiation. Hakuna mwenye alikubali because Trump said that Iran wanted a lot of demand. Okay, and Donald Trump said that no, this is bullshit. No, this is bullshit. Okay, and there's no deal was made. So Donald Trump had decided that he will send military in the Strait of Hormuz.
Okay? Meaning that there is no ship coming out or getting in. Because they say that Iran will not benefit from, will not profit from anything, okay? So United States decided to cut all the profitable stuff of Iran. Sasa sahi Iran hakutakuwa na pesa. Okay? I'm telling you, it is crazy. And Israel is bombing Lebanon. Ah! Yeah. So there is a terrorist. It's called Hezbollah. Okay? Hezbollah is a terrorist, like Osama. So the guy's been you know, in Lebanon, he's been hiding in Lebanon in some spaces there. So Israel has been bombing Lebanon in order to try to kill Hezbollah terrorists. You know, he's a terrorist, okay? And as a result, many people are dying. Children and a lot of people are dying as you know, as they're trying to bomb this Lebanon, okay? And I think they want to take, like 850 kilometers part of the Lebanon in order to try to protect themselves, okay? So I don't know if they are doing the good stuff. I think they are killing a lot of children though, okay? And guess who is mad? Guess who is mad? Mia Khalifa. Oh my God! Can you just imagine? Mia Khalifa is mad. Do you know who is Mia Khalifa? Mia Khalifa is one of the hottest chick we all know. You know, if you're a man and you understand, you have what we call Telegram, you understand who is Mia Khalifa. She has made our mood, our time good. You know, for example, when you uko solo na hauna mtu, hauna dem, Mia Khalifa, you just go and search for Mia Khalifa and she come and help you. So now she's crying because Lebanon is being attacked by Israel. A genocide happening in there, and a lot of people are dying. So right now, Lebanon is actually like, I don't know, it's like what we call, it's a zombie place, okay? There's no places, any magorofa zimeanguka chini. I'm telling you, it's crazy. Anyway, moving forward, let me take you to Uganda. I don't know what Uganda government are doing. General Muhoozi, someone have to investigate to General Muhoozi. So first of all, General Muhoozi wanted to fight with Israel, okay? They wanted to help Israel to fight with the Iran. So General Muhoozi said that they will send 100 men, okay, who will be greedy, they want to fight. They have the, what we call the power, they have the greediness of fighting, okay? So all he wanted is money. I don't know if he did that. And right now, as we're talking right now, he has demand for Turkey. He wants $1 billion, $1 billion, and one woman to marry. General Muhoozi, I don't know. I don't know. You know, right now Turkey is trying to search for Uganda in a map, and they cannot even find the. I don't know, Uganda people. I think you guys have to investigate for your leader, because right now akiendelea hivi atakuwa kama tiger. Anyway, moving forward, let me take you to Thailand. Thailand, oh my God. Here, by the way, Thailand, let me tell you, if you go to Thailand, I'm telling you, Thailand, you have to be careful because most of the guy there, they are late, they are gay. You know, you cannot identify a woman or a man because most of them, they behave like gay. So it's so hard, so hard, because I don't know what the government are doing about it, but let's hope the government do something about it. So right now, during a military recruitment, they support, there is an annual lottery, we call lottery. You know, ni kama unaweka box mahali. Okay? You put a box and you have to put your, you know, unaingiza mkono. You put your hand in the box and you come and there's a two card. There's a red card and black card. So red card meaning that you cannot serve in the military. And black card means that you actually getting into military. Okay, and there's good money on it. Okay, so can you just imagine? What bothers me is that their reaction. This is their reaction. Okay, this is their reaction. Let's read the video of how they react.
Oh my God. I mean, that is so hilarious, man. I'm telling you, bro. You Dylan have to do something. And can you just imagine? There's no document needed, okay? It is just you, your hand, and your belief. You're lucky, okay? Can you just imagine your life is determined by a card? Oh, that's crazy. And this is, by the way, this is some of the military men there. นักเรียนจะไปไหนกันเนี่ย
ไปเข้าค่ายห้วยจันทร์ค่ะ อดทนจนกว่าจะแลนด์
My name is John Kamau, reporting on Riba on Obinna TV studio. Stay tuned. We love you all. Leo tulali, tunakesha baka usiku ifike.
All right, welcome back. So umesema Atule amefura.
No, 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 no.
Usianzishe vita na Atwoli.
No. We munianzie vita pale online. Tuile ite press conference.
Na by the way,
Kuja hivi na simu saba aseme nimeona kuna kijana.
Shenzi sana.
Kijana amekaa pale anasema nimefura.
Shenzi.
Mshenzi.
Story yako na Miss P.
Si nimwambia mimi now I'm in a happy relationship.
Oh, ndio hiyo.
I'm thinking, hebu by the muni advice. Mnaonaje? Nimupatie mo chance ama niachane naye?
Sasa umeuliza watu wrong kwa sababu
We jitetee, huyu pia anajitetea.
okay, kwangu umeuliza wrong kwa sababu dunia yote sahii inajua
Dunia yote inajua nini?
mnafanya hivyo. Na wewe ni kama ushapita huko, kudanganya. Usitudanganye hapa.
No, bado bado bado.
Venye uko happy
Siko happy. Si nimwambia mimi nimepata heartbreak hii weekend by the way.
sasa, si replacement ndio hiyo.
Si ndio, yani imekama at the opportune time.
Opportunity comes at the right time.
Bana. Mimi nimepata heartbreak bwana, venye nilikuwa nimempenda but it's fine.
Wachanga kupenda ukiweka kwa roho, ndakuadvise mpaka lini?
I know, I know. Kuna video nimeshinda natumiwa na mabros wangu na kina Omosh. I think Sheldon ndaika hapa anasema, "Do you know what the problem with you is?"
You love.
Isema, you love too much. It's like you're desperate for love.
Wacha kula.
What the problem about you, Sizwe? You love too much. You fall in love easily. Too much. It's like you are desperate for love. You are desperate for love. Hey. Are you desperate? What's wrong? Hey.
Yeah.
Bosi, unajua mimi nilikusomanga hivi, huyu anapendanga sana.
Huyo alikuwa
Na so wasichana pia wanachukulianga hapa advantage.
huyo alikuwa kwa roho bwana.
Wacha kupenda sana.
No, sahi.
Mungu moja ikwe kwa mapenzi, mjumu
Yeye ni lover boy.
But sasa ukiangalia sasa mtu kama Miss P. Si ni mtu tu anataka kupendwa.
kale nako kanataka.
Kwanza si niliona Poze alijibu text ingine ama hiyo ilikuwa AI.
Which is okay, iko tu sawa, sijui, but iko tu sawa. That is not important. What is important is now my plan. Ule sasa mtu kama ule ukipata, si unampenda tu.
Ukiacha ndachukua. Sasa usiwache.
Huyo hapana.
Ah ah.
Huyo hapana.
Nani hapana?
Miss P hapana.
Kwa nini? Si nimpende tu.
You don't look good together. Si kwa ubaya. She's not your type. Yeah.
Oh, you know my type.
I know.
Please enlighten me. Which one is my type?
Unaona kama yule mwenye uliekewa nayo AI.
Mugani?
Baye, ule na ule naye.
Huyu anaweza kuwa type yako.
Mugani?
Ule naye. Ule.
Yeah.
Hapana.
Sikuwe hivyo.
Ah ah, hapana. Rudi kwa Miss.
Bigi bigi.
Ah ah, we.
Heavy heavy.
Heavy heavy.
Ah, rudi huku. Rudi kwa nyama.
Chape Monday to Sunday.
Bana mabigi bigi heavy heavy wananichapa manini sasa. Turudi kwa laptop.
Rudi kwa nyama ndulu huku.
Imagine kanajua kuimba.
Ukiona dem anakukatia, jua huo ni red flag.
Nikapole.
Si alikukatia?
Mimi nikatiwe mimi.
Tuliona.
Na ukakatiwa.
Mimi.
Tena ukae vizuri tukikwambia.
Mimi.
Kaa hivi tukikwambia ulikatiwa hapa.
Eh,
Mimi.
Wewe tu wewe.
ulikatiwa.
Mimi nikakatiwa mimi.
Ukaniambia mimi ni simp.
Sasa hivi unataka kuingia box. By the way, na kumbe alikuwa na plan nyingine.
Alisema mimi ni simp.
No, mimi sikuwa na plan. Mimi sikuwa nimejua tukianza show. Si yule alikuwa ameshinda na mlambalamba mguu. Ati tu ya feel. Nikamwambia Dappaman kuwa gangster.
Hata wewe acha kuwa simp sana, unaniaibishanga.
Sasa wila tu kujua kwa hiyo interview
Nakuaibisha mimi ni wa kwenu.
Ah ah.
itakuwa
Mimi ni wa kwenu.
Sio unataka kunigonga.
Hapana.
Ah ah, una simp sana.
anataka kugonga wapi? We pia wacha kuplay victim.
Ana simp sana.
Wacha tu ni simp.
Ah ah.
Wacha ni ah ah.
We wacha kusimp.
You are a married man.
Kuna mahali simp inasaidia.
You are a married man.
Kuwa bad boy.
Hapana, mtu kama Miss P.
You are a bad, bad boy. Sasa mimi naona hata mkisema si type yangu, wacha nijaribu this time yenye si type yangu. No, but bado nika type kangu kwa umbali. Kanaimba, karembo, katoto karembo.
Karembo. Ni soloist.
Kamenikwama kwenye
Sema ni soloist.
Miss Peace ni soloist ama?
Ati ni soloist. Unamaanisha nini soloist?
Kuna mahali anaweza toa sauti mzuri.
Haki solo.
Unasema vocalist. Vocalist, si soloist.
Hiyo fanana hizo.
Yeah. So hapo alafu
Hizo.
kana kani kama akaja mileage haijasonga sana. Ni nini? Korir, ngoja kwanza, wacha kunisalimia.
Hata
Korir, please, is there something you want to share with the class?
Corina para, si ndio?
Korir, is there something you want to share with the classroom?
Don't think about mileage.
We don't think about mileage.
Achana naye.
Why? Hiyo imeenda.
Wachana naye.
Achana nayo.
Ah, Korir, surely.
No, lakini unaweza endeleza kutoka hapa.
Naweza endeleza kutoka hapa.
Ile mileage ilikuwa.
Wow.
Imagine tu. We imagine tu mali alitoka kuna jina fulani, jina.
Wow, Korir.
Sasa atakuwa anaitwa Miss B.
No, jina haina shida. Sasa Miss B inatokea wapi?
Si Miss Obi.
Si Miss O. Miss B tena inatoka wapi?
Ona.
But hiyo
Wewe unamaanisha nini?
Nilikwambia watu wanono wako sawa.
Ah! Oh my God.
Kuna watu wembamba.
Guys, stay out
Hii tuta stay in na wewe.
of my relationship.
Ya, ila hii yenye tu
bosi naye hapana. Hii haifiki mbali.
Korir, I will not warn you again.
Sasa hii haifiki mbali.
But let me tell you one thing. You don't need to focus on the mileage ile ilipita.
Nisi
So you build it now.
Yeah, you build your own mileage.
And then you got it.
Hapana.
Build your own mileage.
Wasikudanganye. Utarudi. Utatuambia tu.
But bosi, yule naye red flag.
Niseme kitu. So it's like it adapts to you. So it
Ita adapt to me.
ukipata iko sawa.
Watu hawapendi kazi zao hapa.
Hapa nayo heri tukose tu.
We are just advising you.
Watu hawapendi kazi zao hapa.
Huyu uko sawa naye.
Hello.
Hey baby.
Koski, I was nimesend long message. I'm like, should I send it? Should I not?
Ah, ndaisoma itume tu. So now we are on the show. We are doing Riba with Pamela and Dappaman. Na wanaongea vibaya kukuhusu.
Yeah.
Hata Korir.
Yeah, me, no.
Mimi siko.
Wanasema nini?
Wanasema ati oh, nisikupende, oh, we si type yangu.
Hiyo ni red flag.
Tujasema.
Oh, ati we ni red flag.
Kwanza juu ya hiyo story. Mna rekodi call.
Yeah, hii call inarekodiwa, tuko live.
Ah, okay.
Yeah, so Korir hapa anaongea vibaya juu ya mileage. Dappaman anasema oh, mademu wa slim. Pamela anasema we ni red flag na we si type yangu.
Mimi ni red sasa. Mimi nimetaka sasa, shida itakuwa tu kama mwenye mi nataka hanitaki.
No, mwenye unataka pia anakutaka baby.
Otherwise waache kuingililia mambo ya watu.
Nimewaambia na mimi nikasema babe, mi ukiniambia ni fire mtu kwa hii kampuni, mi na fire saizi. Just pick kati ya Korir, Dappaman na Pamela, mmoja wao aende home leo. Hawezi ongea vibaya juu ya mtu wangu hivi.
Tuwapatie second chance. Ukiongea hivyo
Nyinyi mmetetewa na babe, nyinyi. Nyinyi nisikie mtu anaongea vibaya.
Can I say hi to her?
Sawa bosi.
Hello.
sijui next time.
Ni aje?
Hello. Poa.
Kwaje?
Niko poa na uko aje?
Niko poa. Una like dem gani anasimpingi kwa kijana alafu unafikiria chali atakupenda? Mbona unatuaibisha kama wasichana?
Aya. Kuna difference, no.
Hey.
Kuna difference ya kusimp na kuna difference ya knowing what you want and going.
Okay, do you think he loves you?
Thank you.
Jua naona mtu wake ako hapa.
I don't care. When a confident woman shoots her shot, she does not care if a man
Hey. Kanyaga shingo baby.
So you are shooting your
or not.
Kanyaga shingo.
shot. Unasema you shooting your shot.
Are you understanding what I'm saying?
Haelewi kizungu na yeye ni kama maji na stima.
Are you unanigombeza?
Ah, leta.
Halo.
Nataka unielewe.
Wachana na huyu, unajua huyu ndio chisi wetu huku.
Huyu naye anakusimp.
Takes one to know one.
Huyu naye si unajua, si ulisema huwezi ishi utawala.
Kwani si umeshaongea kwa hii simu, kaa huko. Stay away from
Wacha Dappaman aongee. Dappaman anaongea na shemeji yako. Zoea shemeji yako mapema.
Mambo bosi.
Eh?
Niambie.
Kwa salama.
Niko
Dappaman ana protect kazi.
Tumeambiwa sasa from leo wewe ndio unatulipa mshahara.
Mimi nimekukaribisha.
So behave. Umesikia?
Mimi kwanza nimesema you are his type.
Ha!
Nikimwona tu na mwingine na kuambia kwanza sasa
Dappaman, sema ukweli.
Traitor. Dappaman traitor.
Sema ukweli.
kusema haki mbele ya Mwenyezi Mungu, nikimuona na mwingine na kutwangia rununu.
Hey, haraka sana.
Unajua Dappaman anashika namba.
So nakumbuka ile siku ukiwa hapa nilikuwa tu karibu karibu hapo.
Unasafisha sasa hivi unaniongelesha na ulikuwa unaongea sijui.
Ameongea vibaya.
Wamesema Koriri na Pamela.
Na Dappaman amesema una mafrr.
Sasa wachana na Pamela, nimekuambia ni special wetu kwa kampuni,
Na mdosi anapenda frr.
Nika special.
eh? Sasa wewe sasa ndio boss lady na kila mtu amekubali apart from Pamela.
Si kila msema wewe.
Mwambie nimepata heartbreak jana.
Hiyo ni shida yake. Maybe anataka Obinna pia lakini hataki
Saturday. Nilipata heartbreak Saturday.
Sasa niko na uhondo.
Sikia kitu Depoka anasema.
Niambie.
Ati nakutaka.
Ati anataka nini?
Asutulie wewe pia wewe.
Nitakukanyaga. Ngoja, unaishi wapi? Mimi nitakukanyaga vibaya.
Bunes. Sasa sikia, niko na uhondo.
Hebu niambie.
Penda huyu mtu kwa sababu amepigwa heartbreak. Sasa umepata chance. Amepigwa heartbreak yenye hata sijui, eh?
I hope atasahau hizo amini anaweza pendwa vizuri anipe chance.
There is where you come from in now. Step in.
Mwambie sahi niko na zero trust.
Sa akona zero trust.
Niko na trust issues.
Tutaitengeneza.
Now come in, tengeneza maneno, tengeneza
Tutaitengeneza. Ni yeye sasa niambie kama amenipatia hiyo chance.
bosi uko ready na masa Pamela.
Akupendi.
Alete password ya simu yake.
Sasa
Force it, force it until you make it.
We nini wewe utaribu hii kitu na bado haija nini?
usisikilize Pamela tafadhali.
Huyo usimsikii, huyo ako insecure, achana na
Weenda huko, lazima nisekewe bosi wangu. Kila mtu na bosi wake.
Bosi,
niambie.
Ati bosi.
sasa mimi nimekuomba tu tafadhali.
Dappaman amechange mabosi haraka.
Ati bosi.
Mimi unajua ndio nimetoka Busia, hata mafu yangu haijafika kwa sewage ya mbali.
Okay.
Siwezi taka kurudi huko, ndio maana na kutaka kwa maisha ya Mudosi. Sasa juu Mudosi amepigwa character development,
Na umeniaminia hivyo, sita disappoint.
mimi hasa hasa mimi nime password.
Password ya simu.
Sasa tunataka neno siri ya rununu yako.
Ni sawa, mimi sina kitu ya kuficha. Simu yangu ni boring sana, hata utashangaa.
So unaweza kuja leo tuone.
Wife material, wife material.
Oh, unataka nikuje leo?
Akuje na simu.
We tuko job. Hapa si dating site.
Unajua,
Usisikilize huyo chizi wa site huyo.
utaniona very soon.
Bosi akuje tu.
Muulize anataka kula nini lunch, tumtumie sahi.
So what do you want to eat tutume?
What do you want for lunch?
What do you want to eat lunch?
Niko sawa. I just sasa nitawaambia.
What do you want for lunch?
What do you want for lunch?
What do you want for lunch?
I'm fine, thank you.
Supper, supper.
Supper?
Najua unauliza, you're not the right person to ask the
Thank you. Ye ni broki broki.
Ananituma, ako ananituma.
Hakutumi.
Yeah, wacha yeye
Hey baby.
Hi, my love.
Hi.
Niambie.
You're good?
I'm okay.
What do you want to have for lunch?
Nimalize. Ati?
What do you want to have for lunch?
I
You want to have what?
You.
wanna have you.
Hey! He's busy, he's work.
I'm not busy.
Bosi walai, huyu ndiye atakuharibia kazi.
I'm
He's after your money. In fact, he wants you and your money.
Nyamaza. Unaharibu.
Of course, I am the menu.
Pamela, unaharibu.
Ngoja.
You can have me as a main course, but now for dessert.
I think you are the whole course.
And what will you have for dinner then?
Kaa hapo. Weka hapo.
You panga me and then
Weka hapo.
Okay.
Wewe.
Sawa. Sawa, let me finish working and then we'll see about your lunch.
No problem. Okay, bye bye.
Mwah.
We miss you.
Mwah.
We miss you.
Who is we? Takufinya wewe. You miss who?
Sawa bosi, bye.
Hiyo sauti haitoi nyoka pangoni.
Aya, talk later, babe.
Okay.
Send me that text you're sending.
Okay.
All right. Check your M-Pesa.
Nimtumie na namba yangu.
Okay, bye bye.
All right, all right. Acha nitumie mrembo lunch.
Bosi walai mimi hata sina sapa. Unatumia mrembo.
Si uliamua kudate DCI?
Na nakuchungia.
Uliamua kudate DCI?
Kweli bosi unatuma.
Anatuma wala hiyo si poa.
Lena tu.
Walai bosi anatuma. Ndio hiyo. Ametuma.
Haya. Cha mrembo akule lunch.
Bosi nikopeshe thao. I'll accept her. Can I talk to her? Finally, he's my boss.
Unaona kusema ukweli ako sawa. Ni kama pia amepigwa. Unaona?
I see you like your job.
Anakaa sawa by the way.
Wewe kwanza wewe unataka kupiga mdozi wako.
But mimi I'm just nakunini tu naku siku moja utaona tu Pamela kitu akisema, mimi nasema ukweli. Unajua mimi na forward but I can't speak it. Yeah.
Bosi mimi sikia mimi.
Chukua simu, omba DCI lunch. Kwanza Kenya Power na kudai bill.
Hayuko.
Unapata message from Kenya Power. Ai, ama ni Kenya Power.
Season 2 ni vitu zao.
Umesave mtu kama Kenya Power.
Ama ndiye analipa token.
No.
Ni wewe analeta stima.
DCI hayuko.
So mimi wacha ni address the nation.
Yes, good, good.
So guys, from today, Miss P is our boss.
Yes.
Is your boss.
Okay, sawa. Guys, from today, Miss P is my boss. I personally, I Dappaman, I have accepted her to step in into this company.
Whether you accept or you don't accept,
Yeah, kwa sababu yeah, she deserves to be loved with somebody like my boss.
she. Yes.
Yeah, not any another man outside there. So ni tumalizane basi.
Okay, hata mimi naweza address the nation.
Yes.
Utachoma.
Okay, guys, me all I need is for all the best for my boss. Najuanga kuangalia madems, ni juu mi ni dem. She's not his type. She will never and I will never allow her to be my boss. And I swear.
But yeah.
Yeah. No, it's actually good because you are going to quit, si ndio?
But winners never quit.
Ah, huyu sasa hata mwalao akikuja kukua kama boss. But sasa usiogope. You know why she can't be your boss? We don't mix business with relationship. That one nilijifunza in the most hardest way ever.
Thank you. Yeah. Thank you. Yeah.
If I am to open a biashara for her, itakuwa yake.
Huko nje.
Na hii ni yangu. Ati nilete saizi mwanamke aingie Obinna TV Studios ati akuwa atakuwa hey.
Yeah. Eh, basi wewe hata tu rule.
Nikileta mwanamke afadhali niweke mama yake.
But acha niulize.
Afadhali niweke mama yangu, I mean.
Wacha sasa tuulize mhusika. Wewe uko tayari?
Mimi naapa ya kwamba
Mimi Obinna.
Bosi anasema kwa kamera juu hataki
mimi
Ngoja ape.
kumwaibisha.
Mimi Obinna.
no, mi niko tayari.
Aya, mimi Obinna.
Mimi Obinna
Are you ready to take Miss P?
Naapa ya kwamba kuanzia leo Miss P ni wangu wa milele.
naapa ya kwamba kuanzia leo Miss P ni wangu kwa milele. Eh?
Milele wa milele.
Hapo kwa milele inakuanga ngumu kwa sababu unaweza ingia kwa simu uweke keywords.
Ai!
Ikwe, hey,
Lakini mimi nasema tuna namaliza hivi.
But umesikia sauti?
Hey, si ndo nikwambia nini kibwagizo.
Umesikia sauti? Umesikia sauti? Unajua nilikuwa natumia kitu. But ngoja niangalie kama ametuma.
Basi focus kwanza tumalize kazi. So bosi, si umetuma lunch pia ukitunulia tu kama basi mia mia tu basi ya kifunga macho.
Si hata si tutumie line. Eh,
Amenitumia paragraph.
Paragraph.
Niwasome.
soma.
Tuonyeshe.
Soma, soma hiyo kizungu, soma hiyo kizungu.
Women are known to ayo.
Women
Women are known to be great multitaskers.
multitaskers.
Hujui kusoma leta.
Multitaskers. Ah, tuwe sasa tujui.
Hujui kusoma.
Mimi ndo nimepewa. But japo mimi ndo
Acha nisome.
Mutavunja simu.
nimepewa simu. Ona, si uache, mimi ndo nimepewa simu na huyu ni
Nasoma kwanza.
Dapama, dapama,
Nakupea, nakupea.
mimi.
dapama.
Acha nisome.
Mutavunja simu.
Boy, you changed my life, oh. I swear one God, oh. Wachana na wapenzi wa kitambo, I can't even compare hata kidogo. Make my days bright, brighter than the sun, yeah. Unafanya ning'are, ning'are, ning'are. I'll be your shield and defender. Baby, I'll die for you. Juu mimi nakupenda. Ukose upate, don't you worry. Atakupa Mwenyezi. Kasichana kanyeri kame fall in love. Kame fall in love. Katoto kajambi kame fall in love. Usiwaze sana wependa, usipatwe na pressure wependa. Nishakupenda my darling, nishakupenda my baby.
Kasichana kanyeri kame fall in love. Kame fall in love. Katoto kajambi kame fall in love.
Hajui kusoma, lita pia mimi nisome.
Si amesoma.
Hajui kusoma. Hajui. Mimi kuna kisungu hapo hajasema vizuri. Tafuta ingine pia mimi nisome.
So, huyu dem anajaribu kusema if I want I get.
Si asha alimtaka na amempata. Si bosi ashajipeana.
Bosi wallahi hiyo naye naona kama tu ni setup pahali.
Bosi, hebu nisome hiyo ingine.
Si tumalize tu conversation yote at least tuone venye ina sweep tukupeleke na riada.
Wacha nipewe pia mimi nisome. Wewe si umesoma?
Si tunataka tusome tu hizo conversation zote tuone penye tunaweza muadvise nayo kama ni mbaya mbaya.
Hapana, wacha achague. Tuingie kilasi.
Amepata lunch. Amepata lunch. Sema thank you.
Hebu hiyo nisome hiyo.
Sema you're welcome. Sema anytime.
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 Kumbe nyinyi ndio mnawadanganyanga eti anytime.
No, watu wadanganyi, ni ukweli.
Sasa anytime akiomba anapata.
Dem anatuma kiss.
Ametuma kisi.
Sijatuma kiss, nimetuma mkono hivi.
Si ni kiss, hii si ni kiss.
Oh, yeye ametuma kiss.
Mbona nakukiss?
Yeye oh. Ninakuumia wapi? Mdomo ni yako.
Mbona aki wallahi you are una mislead mdosi.
Kwani yeye ni mtoto?
Ananimisili kwani mimi ni mtoto?
Si unipeku pia mimi nisome.
Usome nini? Soma lebo. Wacheni guys tujaribu tuone itafika wapi.
Na uko tu serious.
Uko serious?
Mimi niko very serious. Sasa niko soko, sasa nifanye nini?
Si at least utafute mtu mwenye amekupendeza rather than mtu anakukujia eti
Sasa nibaki tu soko. Huyu amenipendeza.
Bosi,
But
yo.
haya.
amekuja lakini amenipendeza.
Bosi tunakula nini leo?
Aya, basi umemtumia lunch. Si sasa si
Ndio nauliza.
Wewe ni demu yangu.
soso basi.
Si wewe ni demu yangu. Si uambie chali yako akutumie lunch.
Chali gani?
Huyu anakaa chaliwa nani?
Oh, ambia DCI akutumie lunch.
Hayuko hata hana simu, disia yako.
Very good. Fimbo ya mba.
Hayui nyoka.
Very good.
Sasa si
Mnaambianga mdetu wajaluo na muski. Thank you very much for watching.
Wacha kumaliza utuambie
Bosi.
Comment, like and subscribe.
bosi tunakula nini leo?
Sasa mimi naingiaje pikini nakula? Na kama Mama Chantel.
Unajua umetuma hapa 50,000 hapa za lunch, 50,000
Umetuma 5K bana.
Si 50,000.
za ni ngapi?
Ni 5K.
Umetuma lunch lunch
Yote surely.
Yeah.
5,000 lunch.
Cab ya kutoka penye yako afike penye anakula, akule, then cab ya kurudi home. Alafu abai data ya 500.
Pikipiki ni 50.
Pikipiki. Nakaa kuweka Miss P kwa pikipiki. Msinikasirie nimnunulie gari.
Sasa
Unajua naweza kasirika hata nimnunulie gari next week.
fanya venye unataka sasa ndio.
Very good.
Sasa acha tumwache sasa.
Msinijaribu. Mimi mkinijaribu kesho
Ipo siku.
Na usirudi kulia hapa sasa.
mtamrudia.
Ipo hii ni riba, ipo siku.
Sisi tumekungoja tu hapa.
Ipo siku.
Wow.
Ipo siku, hii ni riba.
I thought you guys were my friends.
We are still here.
Friends how?
Friends si tumekwambia
I thought you guys would be happy for me.
No.
tutumie utubaie lunch.
We were happy. We were happy.
But why?
Until you sent 5,000.
Until kwa alafu sisi hata 200 uwezi.
Hata 200 tukikuomba.
Mtu kama mdosi.
Utamuoa walai.
Huyo sasa ni boss lady. Hai.
200 ndio hiyo.
Na mimi
Mnagawana mia mia.
Yeye amesoma, umesoma, si pia umeka.
nipe basi mia mia.
Mia mia. Si mmeitisha 200. Chenye umeomba ndo
Nipe alafu nikupe 100 M-Pesa.
Hapana, mimi nimeomba 200, yeye pia aombe
unapewa.
Bosi mimi basi nitumie.
200. Kasana hata muoa.
Bosi hiyo naye ni mbaya walai.
Hata muoa.
I thought you guys were my friends. I thought
Mimi nimekubali.
Mimi naye ni sahi ni hata mimi ni best yako, lakini hata mimi si,
Mimi hata si nimemwambia ni mdosi sasa.
I thought you guys would be happy for me.
sasa hii umetumia Miss P, umepea huyu, mimi sijapata.
I am happy because you are not happy.
But mbona nikupia siku na lunch downstairs uende kwa jikoni?
Na mbona aya, mbona umempea basi?
Mbona si umesoma?
Omera, tumia mwenzako 100.
Nipe 100.
Mumeomba 200, alisema mia mia.
Si wacha ndaku
Sinda. Tunamalizia kwa kamera, nipe.
kamera gani?
Kwa kamera, tumia mwenzako 100.
Nipe.
Ama we tumia huu 100, mpatie hiyo 200.
Nipe hiyo 200.
Sasa bosi pia umetuma 5,000, sisi 200 unatugawanisha.
Na kukula.
Ha?
Ngoja. Nipe. Leta.
Oh, una harvest, una invest mahali una harvest.
Thank you very much. Wow. Una invest na mtu wako, kila mtu tu achunge mtu wa. Mimi nachunga mtu wangu.
Leta.
Si utume kwanza.
Repepepe repepe repepe. Tumia huyu 100 akupatie 100 yake.
07.
Me, I thought these guys were happy for me.
Mi am happy
Yaani mnafurahingi tu
Sahi
hata naweza mpea hizi pesa because I am happy.
nikikuwa soko. Okay.
Shika. I am happy, hata sitaki hiyo 100.
Thank you for watching and thank you for being happy for me. I found love for me. Darling, just ni nini?
Monday to Sunday.
Inauma, inauma, lakini watazoe.
Hata sio hata mimi nilimkaribisha kitambo sana.
Atazo. Na wengine.
Lakini pia ukumbuke.
Cheni nipendwe bwana. Unajua for once ukipata msichana mwenye amekupenda kuliko venye unampenda inasaidia yangu. Ukipenda msichana kuliko venye anakupenda. Ndio hizo unatafutanga keywords unapata hapo. Mtu anaenda wiki moja hajakuongelesha na anasema amekupenda.
But ni kazuri.
Tafuta mtu amekupenda. Ukipata mtu amekupenda, sasa unapenda yeye sasa.
Udemu amekupenda kusema ukweli, amekupenda.
Dappaman, it's okay, I'll send you money.
But tumuadvise but sikiza,
Sawa.
It's fine.
usiingilie na akili yote saa hii. Unaona hii? Hii ingeingia mguu moja mguu moja hivi. Sitaki urudi ulie hapa au
No, kulia nao sitalia hapa.
ehe. But utakuja kutuambia.
Si mnaona hata ile weekend.
But utakuja kutuambia. So
No, sinawambia tu ndo initoke. Maana nikisema hivyo nikishasema imenitoka sasa.
esa tume
Huyo msichana mimi niliona hata venye alikuja ile siku alikuwa na roho na ni kama alipata, unaonanga ile kitu umetafuta kwa muda umeipata.
Nikilia nalia huko kwa ofisi, sitalia hapa kwa show.
but I love the fact amefunguka.
Sasa sunyamase. Kile ile kitu umetafuta ukapata, unaipokeanga na moyo mkunjufu. Kama hujapewa msichana chance bosi, mupe, mkaribishe, mupe makasi akae.
Intercessor anaongea.
The lady is in love with you.
Mzee wa boma.
Anaona forward.
No, also you don't just assume that it might not be love, but by the time I'm done with her, she's gonna be in love. Yeah. Anaweza kuwa amekaa labda kuna plan yake anasema sasa hapa, lakini tukaa pamoja tu mwezi moja. Ah, sasa atakuwa sasa in love sasa.
Kuna magondi lakini huyu sidhani.
Magondi wa?
Kuna magondi tu, rusichana tu rugondi gondi, lakini huyu
Magondi wa? Wasichana wa gondi. Wanagondi nini?
rukorakora runakuja hivi, lakini huyu hata venye ana sound.
Oh, kuna venye wagondi wana sound. Unasema gondi wana sound kama Pamela. Is that what you're trying to say?
Hapana. No, no, no. Sijaongelea Pamela. Pamela mimi nimekuitako kweli? Mimi sijakuitako.
Haujaniita.
Niko namwambia tumbwe huyo msichana kulingana venye anaongeako awe amekupenda, usikubali. Sasa venye umemleta hapa hivi, unajua sasa kuna watu wenye sasa wanafuata, sasa wameresume kufanya research.
Ebu watch hii video. Kama huku watch hii video, hapa ni sasa Miss P sasa akinipiga mistari kwa Obinna Show Live. Check hii part.
Mi nakukatia by the way.
Okay.
So, are you interested to get to know me? Because I am interested to get to know you. Unless you're not interested to get to know me. I like the chase, but when it gets a bit too disrespectful on my side, I remove myself. So, are you interested to get to know me?
Okay.
Maybe sikumbuki. Nilikuwa nimeguzia mahali nataka tuko kwa relationship. Mimi sikumbuki. Because sometimes I forget, by the way, on a serious note. Remind me? I don't remember asking if we can be in a relationship. Nilikuwa nimeuliza. Unajua tuko na witnesses, so
Zangu zimeritipo.
Niko na hiyo.
Uko na mimi? Zangu hazijaritipo.
Yeah, haijaribu.
Oh, Kevo? Zangu zimeritipo. Oh, ni zake zimeritipo. Ni zake zime nice.
Of course they can't tell you. Ask me, you know I'll not lie to you.
Very good. Mmeona? Huyu anakaa kama mtu hajanipenda kweli. Love, true love.
Shida iko huku kwa kwetu sasa huku.
And I will always love you.
Penzi hayana huruma. Unaweza penda kijana au mzee.
Unaniita mzee? Unaniita mzee, si ndio?
Anyway, all the best. Congratulations. Acha tu tuone saa hii. Yeah.
But bosi, mimi maneno yangu yatilie mkaso.
Gani?
Usiwache huyo msichana.
Nani amekwambia namuacha?
Wewe nakujua.
Mbona wewe inakuumiza sana?
Nikiona red flag though, now this is what I would say and this is what I do for all my me I see a red flag,
Eh. Yeah, unatoka.
natoka peacefully.
Thank you.
I'll not disrespect you, I'll not fight you, I'll not quarrel. Me, I don't even quarrel, I don't even argue. Kwa nini unaongea na huyo? I mind my business. Sasa hiyo tu, lakini apart from hiyo, kama kila kitu iko sawa tu, kama hajui kupika ndamfunza.
Sasa wale wasichana wenye mnanituma kwa mdosi, asaya yuko soko.
Ya, wewe ni nini wewe?
Bada yako.
Wewe ni nini wewe?
Kumbe sasa unakumbuka.
Ndakutuya umwana umuchieni we.
Sasa si ulikataa ule kwanza.
Ndakutuya. Nikatae.
Ya, ule wako sitaki, ule wa US ule.
Ah. Yule wa Kisumu.
Ule wa US huyu ndiye alikuwa mzuri. By the way, wako wa US alienda wapi?
Si ndio nasema ndio huyo.
Ako.
Wako wa US alinyamaza.
Ako.
Ulitumiwa simu.
Ako.
Silifaa upatie simu juu ulinipimp, uliniuza. Wa US wa huyu naye alikuwa amechapa ule wa Kisumu.
Alinisort.
Wacha kuleta watu Miss P and above.
Sasa unajua huu unipati. Unaona huyu wa huyu ndio mwenye mimi nakuambia.
Hapana.
Hapana. Huyu ni wake wa Kisumu.
Huyu wa huyu tuliwacha juu pia ulikuwa na chat naye nikakuachia.
Nikuulize,
Sasa mimi na cross words na wewe.
ulipata hiyo namba kwa simu yangu da? The reason
Dappaman alikuwa na namba, mimi na cross words na Dappaman.
Aliambiwa but hakufikisha.
Hapana, walikuwa nakatiana. Sasa mimi na cross words na employee wangu haiwezi.
hapana, sio hivyo. Seti nilikuwa namkatia, hapana.
Ah, mimi nilikubariki na huyo.
Sasa ndio huyo bado ndio na mwenye nasema reason ili sawa
Good luck. Chukua visa.
Ndio hii kitu unaona venye alinisort
Alikutumia 132,000. What the hell?
kwa PayPal yangu.
Ona, unaweza zoom in. Unajua kuna watu watafikiria inaonyesha numbers kweli.
No.
hiyo onyesha nani.
Unaweza ona? Unaona? Yaani ulinipimp na ukatumia 132,000.
Na hiyo sijapata simu, anakuja in 2 weeks by the in Kenya. Aliuliza what?
Sasa anakuja time when I'm just in a serious relationship.
No, you atakuja tu akusalimie.
Unajua mimi nakupanganga lakini utake kunini.
Uh-uh. Huyo mimi niliachia Dappaman. Mimi niliona na cross words na Dappaman nikasema but it's fine, akuje tu mutamaliza mambo yenu, lakini mimi sasa mimi am happily married.
Hatu cross words. Sasa huyu unajua huyu ndio huyu ashafaidika. Sasa lazima atanyongwa ndio akufe.
Haizi ninyonga.
Mr. and Mrs. Obinna.
Aha.
Lakini ni sawa, mimi nakutakia mazuri na mimi.
When you are happy, we are happy, lakini bosi, unajua leo uko show.
Naibishwa, naogeshwa, kisha navutishwa. Eh? Shoaje?
Focus, tuko Riba.
What's about? Show iko imeisha?
Eh, bado.
Si nili sign out.
Kamera zina roll, Korira na zoom.
Kata hiyo kipindi.
Bado.
Kata hiyo kipindi bwana. This is private information. Eh.
Private information. Lakini bosi, usikuje ukalia.
David anakuanga hater. Mimi nimejuanga.
Usikuje ukalia.
Mimi nimejuanga David anakuanga hater.
Miss P, tafadhali, tumekupatia mdosi.
Ti machozi, sikia. Sasa machozi inaingililia wapi?
Tumekupatia mdosi na roho moja. Mutunze asije tena akalia. Amepigwa heartbreak last week. Weekend yani. Sasa tunza yeye.
Wewe pia umeanza kusimp sana kwa Miss P.
Si simple. Si simple.
Hata kama ni new boss.
Najua.
Comment, like and subscribe. We are out. Malizeni kipindi.